Mwenyezi Mungu atubariki na shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, sitoacha kumshukuru kwa kile alichonitendea mpaka hatua ya leo.
Amen.
Ndio.
Nashukuru sana maana kwa sababu hakuna jema kubwa nilolifanya, lakini amenionyesha kwamba yeye ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Kabisa.
Nashukuru sana,
Ukuu wake wa kipekee hakuna kufananisha.
hakuna kufananisha. Na
Kwa karibu sana sasa ndani ya Bongo FM katika kipindi cha Kijora, kama ambavyo uliweza kutusimulia ukaishia kwenye shilingi 120,000. Ukasema hapo kwenye 120,000.
asante sana, asante sana. Wakati nimeshafika eneo langu la kazi na sehemu nakokaa, maana yule bosi wangu alikuwa amepanga nyumba. Sasa wakati tupo kwenye maelewano, tulielewana mshahara atanilipa 120,000 ya Kitanzania. Sasa akawa ananipeleka kule kazini, naenda kujifunza kazi, ini ananitajia hii utauza, hii nguo utauza kiasi fulani, kila kitu pale, viatu nini, nikanaandika kwenye daftari mpaka nikazoea. Nilivyozoea nikana kwenda mimi mwenyewe tu dukani, asubuhi naenda, jioni narudi. Na wakati nikiwa nafanya mauzo tulikubaliana kwamba niwe naweka hela kwenye akaunti yake, huduma tu ya kibenki, sisi kuhitaji make kama tunafanya promotion.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Uko sawa kabisa,
Kabisa.
Yeah. Sasa ikawa naweka kwenye huduma ya kibenki kwa wakala, nachukua risiti nampelekea. Nimefanya mauzo mwezi wa kwanza, alinilipa mshahara wangu bisi tulielewana 120,000. Ikaja tena mwezi wa pili akanilipa tena 120,000. Sasa pale sehemu nilipokuwa mimi nakaa kwake, kile chumba kilikuwa hakina kitanda, hakina godoro. Chumba kilikuwa kina mkeka, mto na shuka. Sasa nilikuwa nalala hapo.
Ndio ulikuwa unalala hapo
kama kambini vile.
kwa muda gani?
Miezi miwili,
Hapo kashafikisha miezi miwili tayari.
miezi miwili ya kazi. Make yule bosi wangu ni kama mama yangu, make nakumbuka ashia kuniambia amezaliwa na 78 hivi. 78. Japo mama yangu hampati mimi, lakini kwa kipindi kile umri wa kunizaa mimi alikuwa nao.
Yaani huyo bosi wako amezaliwa 1978. Haya, twende.
Nikamwambia bi mkubwa, maana mimi napenda sana kumuita bi mkubwa, alikuwa simuiti bosi. Bi mkubwa, nimeshalala miezi miwili chini. Hapa nilipo mbavu zinaniuma sana.
Mbavu zinauma.
Sasa hii pesa yangu niliokuwa nayo naomba nipate hata godoro. Nipate hata godoro la bei rahisi ili niweke ndani niweze kulalia. Maana mpaka sasa hivi mbavu zinaniuma, muda mwingine hata nikienda kazini nikikaa hivi sana mbavu hivi zinaniuma vile vile. Akasema sawa, subiri nitamwambia mume wangu kwamba ni bosi wangu wa kiume. Na wakati huo bosi wangu alikuwa ameshatoka anapeleka mzigo Burundi, mzigo mafuta Burundi. Akampigia simu, mimi sikuwepo. Akamwambia Yasini ndo kasema hivyo, ndio. Lakini sasa japo kasema hivyo ndio anunue godoro kwa mshahara wake. Lakini hivi unaona kama tumtendei haki?
Mume sasa.
Mume sasa anasema hivyo sasa. Mbona kama hatumtendei haki, sisi ndo tulipaswa tununue godoro tumpe aweze kulalia. Maana yake sisi tulivyoelewana atalala kwetu, atakula kwetu na mshahara wake 120,000.
Yasin, samahani, nataka tu kwa siku ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Naam. Kwa siku pale kipindi kile biashara ilikuwepo, maana Chamazi mzima pale maduka ya nguo za mtumba ilikuwa tupo hatuzidi hata wanne, sio kama sasa hivi yako mengi.
Ndio, yani kwa siku sasa ulikuwa unauza kiasi gani?
Kwa siku pale biashara ipo, kunauza hadi 150,000 kwa siku.
Kwa siku.
Maana pale pale kulikuwa nguo za rejareja na jumla, pamoja na mabalo. Wakuja wateja pale wanachukua mabalo ya 150,000, kuna zile nguo za watoto nusu balo za 70,000 wanakuja kwa siku pale. Biashara ilikuwepo sana.
Kwa hiyo kwa siku ile take home kabisa mpaka unaondoka unampelekea bosi wako ilikuwa kiasi gani kwa siku?
Yaani biashara hakuna kabisa, ni laki kushuka chini. Yaani 70,000 hadi laki. Yaani biashara ipo kwa siku unaweza kuuza hadi balo tatu kutoka pale na laki na laki nne napeleka risiti ya 400,000.
Okay.
Sasa yule alivyopata yale majibu, mimi akanipigia simu. Pigia simu akasema Mume wangu nimemwambia, lakini sasa alichoniambia yeye kwamba sisi tunataka tununue. Mimi nikamwambia mnanunua leo, mnanunua lini? Akasema tutanunua siku yoyote ile. Nikamwambia sawa ndio, lakini mimi naomba nikanunue hii pesa yangu, alafu mkishapata pesa yenu mnitarejeshea mimi.
Mtanirudishia.
Akasema sawa. Mimi tukatoka pale tukaenda kununua, tuenda kusema kuuza magodoro. Pale godoro ilikuwa kuna 150,000 pamoja na 200,000. Na kuna sehemu inauzwa magodoro used. Nikaambia tuchukue used, maana yake mimi sina nguo. Tuchukue used itanisaidia. Tukachukua godoro pale la futi 6 kwa 4 used. Tukachukua tukapeleka nyumbani, naendelezea maisha pale. Sasa wakati tupo pika za kazi sasa kwenda mwezi wa 3, akaniambia Yasini, naomba nikutunzie pesa yako, maana yake huwezi kujua kesho yako. Unaweza ukatamani siku moja labda ukafanye kitu chako nje na hapa ili uchukue pesa yako ikakusaidie. Tukisema nikupe kila mshahara wako, naamini kabisa umri wako ni mdogo, hakuna kitu unaweza ukafanyia.
Nani sasa hapo?
Bosi wangu wa kike sasa.
Okay.
Nikamkubalia. Nilipomkubalia ule mwezi wa 3 ananitunzia pesa yangu, mwezi wa 4 ananitunzia pesa yangu, mwezi wa 5. Sasa ilipofika mwezi wa 5, mimi kuna mdogo wangu niliyomwachia ziwa, mama mmoja. Yeye kazaliwa 2003. Alianguka shuleni. Yaani katika chuo cha shule alianguka akawa ameumia goti. Mama akampigia simu bosi wangu. Ananiambia na shida niongee na Yasini. Akamwambia sasa hivi yuko kazini. Akirudi nitakupigia. Wakati huo sina simu. Nilivyorudi saa 3 usiku nikampa risiti, akaniambia mama yako anataka ongea na wewe, sijajua na shida gani. Nika basi nisaidie kumpigia. Akampigia mama, mpigia, nikaongea na akaniambia, nikasalimiana naye pale, akaniambia Yasini, kuna changamoto imetokea nyumbani. Nini tena mama? Mdogo wako ameanguka katika chuo cha shule, kaumia goti, hawezi kutembea na goti limevimba. Hapa tumekwenda zahanati, tumepatiwa matibabu, lakini kutokana yule dokta anatujua katukopesha, inahitajika 30,000.
Na ukaona kwa sababu una pesa miezi mitatu.
Nikamwambia mama sawa, sasa hivi kutokana huu ni usiku, basi asubuhi nitakupigia tujue na kutumia kiasi gani. Alipokata simu nikamwambia bosi wangu la kike, nikamwambia si umesikia hapa mama alichokiongea? Maana simu aliweka speaker ya nje. Akasema nimesikia. Basi naomba mshahara wangu mwezi mmoja mpatie mama.
Aliyekuwekea loudspeaker ni bosi wako?
Bosi wangu, ila akitaka ajue nini kinaongelewa.
Okay.
Basi mpatie mshahara wa mwezi mmoja uweze kumsupport mdogo wangu hospitali pamoja na mama. Akasema kwanza hapa alinitikia sawa. Afu kufika asubuhi nikamwambia mimi naondoka, basi usisahau kumtumia. Akakaa kimya hakunijibu. Kama dakika 3 hivi ananiambia Yasini, kweli unafanya biashara ndio, lakini ile pesa mimi nimekopa, tunarudisha marejesho. Kwa sasa mimi sina hela, mwambie tu akakupe sehemu nyingine apeleke pale hospitali, alafu sasa baada ya mwezi mmoja tutarudisha pesa. Akamwambia sawa. Nika basi hilo mpigie wewe sasa, maana mimi nishamwambia tutamtumia, ataniona kama sina adabu. Akampigia simu, si walielewana, si wakuelewana na mama, lakini kutokana na mama yangu nimuelewa na sisi walielewana, maana sikuongea tena mama pale. Mimi nikaza kazini, enda kazini, narudi nyumbani, kazini narudi nyumbani. Sasa
Na siku hiyo ambayo mlivyoongea usiku, asubuhi ulivyoenda kufanya biashara, siku hiyo ulifanya mauzo
vizuri, lakini kwenye 200,000 ilipita.
Okay.
Kupita mwezi wa 4 ule, kupita mwezi wa 5, mwezi wa 6, natunziwa pesa hapo. Sasa nikamuuliza umeshamtumia? Anambia sijamtumia pesa, lakini subiria. Mimi nikaenda kazini, kazini pale kuna fremu ya pili, kuna rafiki yangu, nikamwomba simu ampige bosi wangu wa kiume. Wakati bosi wangu wa kiume amesharudi, alikuwa wanakopa gari zao kule Kigamboni. Kwenye nini, pigia nikamwelezea, hajatumiwa ndio hadi leo ndio. Yule bosi wangu wa kiume akachukua shilingi 35,000 akamtumia mama ili akalipe deni kule.
Tukaendelea na maisha. Kuendelea na maisha kwa mimi na kazini narudi mpaka bosi wangu kutoka Kigamboni akaja pale tunaishi. Akawa ananitembelea dukani, naangalia jinsi mauzo yalivyo, analeta mzigo mwingine pale. Ananipa pongezi, Yasini, uko vizuri. Biashara inaenda, unajua kukaribisha wateja, uko vizuri. Nikamwambia ndio biashara inavyotakiwa. Mteja hata kama sinunue, mkaribishe ili siku nyingine anaweza akamwambia mtu mwingine aje. Endelea pale mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 mpaka kufikia mwezi wa 10. Nakumbuka ilikuwepo mwezi wa 10 2015, siku ya tarehe 25 ilikuwa siku ya tarehe 24, mkesha si ni Pasaka inakuwepo ile siku.
Jamani, zikuni za leo vipi? Muda nao unakwenda. Futari haijaiva. Kifua kinaniuma.
Hodi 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 shoga yangu, hodi.
Karibu shogangu, karibu, nipo huku nyuma jikoni.
Shoga yangu. Shoga yangu, mpaka saizi bado hujapika?
Shoga, kuni leo zimenidodea hizi, zimegoma kuwaka hapa, kolote linaniwaka moto shoga.
Shoga yangu, kuwa mjanja mpaka leo hujasanuka.
Kusanuka na nini tena shoga?
Jamani, mwenzako nimesanuka muda mrefu, nimeshapika futari yangu na mpaka nimeshamaliza na mpaka nimesahau.
Umepika futari? Umemaliza?
Kabisa nimemaliza.
Aise, umetumia nini shogangu? Na kompyuta humo ndani shoga? Au unatumia nini?
Hapo kwanza ncheki. Unaambiwa ujanja kupika kwa nishati safi.
Nishati safi ndo nini tena?
Nishati safi bibi we. Kwanza kabisa ni haraka, pili salama, tatu inatunza mazingira yetu, tena nzuri kwa afya na ni rahisi kupatikana nchi nzima.
We. Shogangu, unajua leo nimepokea pesa yangu ya vikoba? Yaani hapa chap chap naenda zangu kununua jiko la gesi. Yaani hapa daku leo mapema. Shoga, kweli Mungu kutoka mtume kauombea.
Nachotaka kukuambia, nikisema kupika nishati safi na salama, kuna mwingine akaa anajiuliza nishati safi na salama ni nini? Nataka nikuambie nishati safi na salama unatumia jiko la umeme, unatumia jiko la gesi. Nishati safi na salama unatumia mkaa mbadala.
Kwanza shogangu namaliza uono. Ngoja kwanza niende nikalewa hilo jiko ili nije kumaliza hiyo iftari. Leo tatu kila saa moja sio mbaya.
Na maana wanasema kizuri kula na ndugu.
Asante shogangu, asante shoga kwa heri. Ngoja kwanza nikimbie niangalizie.
Haya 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 jamani.
Muda nao unakwenda.
Bado tupo nawe mpaka pale saa 8 kamili za mchana, lakini tuendelee kuwakumbusha kuhusiana na Softena ambayo tupo naye hapa, Softena 100, lakini TikTok Softena 100. Ehe.
Softena huyu ni mjasiriamali ambaye ana bidhaa zake ambazo ni nzuri kabisa, hasa kwa matumizi yetu sisi wenyewe wanadamu, kama Kabuba anavyotuambia kwamba eti ule unga sio kwa ajili ya watoto peke yake.
Kuna kwa matumizi ya binadamu.
Yaani wewe, mimi ninaelewa shida yako, unataka tu na wewe mwenyewe upate.
Hapo mduu shida, ila ni kwa matumizi ya binadamu.
Toka hata uji ukimpikia mtoto sasa unapika sumu.
Ndio.
Na hakuna chakula utapika bila kuonja.
Uonje. Sawa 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 sawa.
Chakula kabisa wanakula binadamu.
Sasa kuna mtu aliniambia eti yeye anaonaga mama yake akipika haonji, afanyi chochote. Yaani anashangaa akiona wanawake wengine tukiwa tunapika tunaonja hivi, umeweka hapa.
Saa nyingine hamuoni.
Pengine umuone kwa sababu wewe ukai kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mimi ndo mimi nikasema hivyo atakuwa haoni.
Huwezi kupika
Anaweza kakaa kuanzia mwanzo mpaka bi mkubwa anamaliza.
Huwezi jua. Kama umekusudia.
Ngoja nikwambie. Unajua hawa kidogo walotuzidi age wana taaluma zao za kuficha siri za kambi.
kabisa.
Inawezekana kipindi anataka kuweka kitu anakutuma kanchukulie kitu fulani.
Au anafanya huku anaondoka. Wana tabia huku kama anaondoka ndo
Kanchukulie kitu fulani.
Na ndio maana hii Ramadhani huwa wanasema muda mwingine
anaweka mkononi.
Ili Yasin,
Saa ya pili.
Naam.
Msamehe.
twende kazi.
Sawa. Ile
Msamehe. Saa ya pili.
Ana baya.
nakumbuka ile siku nilikuwa narudi kazini, nimefika zangu pale usiku, niko na risiti, nimemkuta bosi wangu amelala. Amelala ndio bi mkubwa wangu nasema.
Ubi mkubwa huyu.
Amelala kwenye sofa hivi anaangalia TV. Kajifunga kilemba chake na amevaa kanga.
Ngapi?
Sikuweza kuzihesabu lakini pale nina kanga tu moja.
Twende. Twende, twende Yasin. Anaangalia TV.
Subiri hapo alipovaa kanga. Shikilia hapo hapo tuwataje mawakala. Hapo alipovaa kanga.
Manake unajua mimi nimeshtuka. Kavaa kanga
Seti ngapi?
tunapoelekea sasa.
sebuleni anaangalia, ndio maana nikauliza hizo kanga ngapi?
Ehe, twende.
Dar es Salaam Vingunguti, kwa Dar es Salaam kwa tukianza na Vingunguti, Emara anapatikana kama Emara Pharmacy, Kwa namba ya simu 0713296561. Chanika anapatikana kama Emara Services ni 0785305743. Mbagala rangi tatu anapatikana kwa jina la Gombee Farmers ni 0713245165. Kariakoo anapatikana kama Patron Farmers 0765012562. Kijichi anapatikana kwa jina la Winsbet Farmers 0754303733. Mbezi Mwisho Emara anapatikana kwa jina la Mbezi Healthcare Farmers ni 0718428692. Tabata Emara wanapatikana kwa jina la Migomba Maternity Shop ni 0718912172. Bunju wanapatikana kwa jina la Bunju A Farmers ni 0658533111. Gongo la Mboto wanapatikana kwa jina la Samir Cosmetics ni 0678299933. Kivule wanapatikana kwa jina la Chapakazi Farmers 0652722305. Mbezi Beach wanapatikana kwa jina la Beach Farmers 0787424522. Mbezi Luis wanapatikana kwa jina la KKK Farmers 0767269556. Ehe, Temeke Mwembe Yanga ni Godwill Farmers 0657264050. Kimara wanapatikana kwa jina la Maua Farmers 0658243999. Kigamboni Emara anapatikana kwa jina la Star Online Farmers 0742663966. Mikocheni wanapatikana kwa jina la Nakiete Farmers 0712359262. Ilala Bungoni ni Raditech Farmers 0754593060. Jeti Lumo ni Safas Cosmetics 0652406863. Lakini Mwenge ni Makana Farmers 0699479900. Kwa mawasiliano zaidi na Emara unapiga simu namba 0713296561 au 0672729060. Lakini Instagram page wanapatikana kwa jina la Emara Services.
Hai.
Kavaa kanga.
Kavaa kanga.
Yuko sebuleni anaangalia TV.
Kava. Yuko
Kanga ngapi?
Kanga.
Akuzihesabu.
Akuzihesabu.
Ah, tuendeleza.
Ehe.
Twende kazi.
Ya sasa nikawa namuita, ninamwamsha.
Bi mkubwa.
Bi mkubwa, bi mkubwa kwanza akainuka hivi.
Ulimwamsha kwa kumshika ama ulimwamsha
Hapana, kwa kumuita tu, kwa
Kwa sauti.
kwa sauti?
kumuita, kwa kumuita.
Okay.
Bi mkubwa, bi mkubwa, maana nimekuta TV iko inaonesha. Kuna movie alikuwa anaangalia hapa, alafu kafumba macho hivi. Nilimtaka mara tatu hivi.
Kajua kalala huyo.
Bi mkubwa, bi mkubwa akainuka. Kuinuka hivi akasimama, akaachia nguo yake, akaanza kupiga kelele kwa nguvu kabisa, anapiga kelele, jamani nabakwa, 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 nabakwa,
La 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 la.
Du.
jamani njoni mniokoe, nabakwa. Sasa saa 3 usiku huyo, mimi ndo nimetoka kazini muda huo, sijabadilisha hata nguo.
Ilikuwa muda saa ngapi?
Pale
Majirani wakasikia hiyo.
barazani kwetu pale kuna mwarobaini, kuna watu walikuwa wanacheza draft pale. Yule mmoja ndio kwa nilikuwa namuona siku ile pale, lakini mwingine nishawahi kumuona. Walivyosikia vile wakakimbilia wale. Wale ndio watu wa kwanza kukimbilia, wale wakakimbilia mwe ndani mule.
Kukimbilia ndani.
Wanawake wanaume?
Wanaume
Ngoja kwanza Yasini.
Wanaume.
Umesema kati ya waliokuwa barazani hapo kuna mmoja hujawahi kumuona.
Sijawahi kumuona.
ndio.
Ila mwingine wewe unamuonaona.
Nishawahi kumuona muona.
Tuende kaji.
Kukimbilia pale, yule mmoja sasa akalamuuliza, maana yule bosi wangu alikuwa mtoto wake anaitwa Hussein. Mama Hussein, shida nini?
Huyo ndio ule unayemjua au usiyemjua aliyeuliza?
Huyo sasa ndo namfahamu wakati wote namuona pale. Shida nini? Si huyu Yasini kaja hapa kanivamia, anaanza kunibaka. Mimi pale nimesimama pale
Na yeye yule wakati anasema unanibaka nabaka, ana nguo ama hana nguo?
ameshajifunga nguo, alafu na wakimbilia watu ashajifunga nguo. Baada ya kukimbilia watu kajifunga kanga yake ile.
Wakati wanasema unanibaka unanibaka.
Wakati anapiga kelele anibaka, yuko kama alivyozaliwa tu.
Mambo hadharani, mambo hadharani.
Kama alivyozaliwa.
Ukamuona.
Sasa kafumba macho. Kajuaje kazi imedondoka?
Halo.
Twende
Simulia nikachukua viatu vyangu kwanza.
anamuuliza mama Hussein shida nini?
Nimekumbuka kumbe sijachukua viatu. Nimekumbuka kumbe sijachukua viatu.
Mariamu.
Watu ni waongo.
Mimi.
Kuna watu ni waongo sana mndani.
Simulia nikachukua viatu.
Sasa wakati ule pale Wale wakaka waliokimbilia pale hawakutaka kunioji chochote mimi.
Sijachukua viatu.
Walichoamua wao pale, yule mmoja akaulizia, hapa kamba ziko wapi hapa?
Huyo usimjua huyo.
Huyo nisimjua sasa ndo anaulizia kamba. Hapa kamba ziko wapi hapa?
Ngoja kwanza Yasini, nilisahau viatu. Nienda kuchukua vitu. Nini? Nienda kuchukua viatu. Yasini subiri.
Sasa wewe viatu na masikio wapi na wapi, si unavaa mguuni hivyo?
Ngoja nivae viatu.
Hapa kamba ziko wapi?
Anaulizia hapa kamba iko wapi? Huyu tumfunge kamba hapo, huyu tumpeleke polisi sasa hivi.
Wa kufungwa kamba ni nani?
Ni mimi sasa. Sasa wakati ule pale mimi nimewekwa chini, mimi akili yangu yote pale kufikiria,
hii nini?
Huyu ubi mkubwa kuna kitu labda yaani kuna homa labda imempata. Mimi akili yangu yote kwa kuna homa imempata. Kwa sijajua labda kuna mchezo wote
Na mimi nataka niulize, Hajawahi kuugua malaria?
kwa hiyo malaria imepata kichwani?
Yaani akili yangu yote jua bosi wangu kuna kitu chochote kimempata, labda kuna mapepo au kuna nini. Sikupewa hata muda wote wa kuongea, mpaka nataka niongee pale na nyamazishwa, kaa kimya tena napiga na makofi kabisa. Yaani napiga makofi yule mtu nilikuwa namjua yule, alikuwa ananipiga kabisa, kaa chini mchizi mshenzi, kaa chini kabisa. Kama blaza, nina ushenzi gani mimi sasa? Mimi nimekuja tu hapa ndo yanatokea yote, sijamgusa mimi huyo. Tulia, utaki kuongea hapo, utaenda kuongea kituo cha polisi. Mara kidogo pale ikaja bajaji. Kuja bajaji nikachukuliwa pale pa kituo cha polisi, kituo moja kinaitwa Maturubai, kiko Mbagala.
Mbagala hiyo. Maturubai.
Kifika kituo cha Mbagala pale, tumefika pale saa 5 kasoro usiku. Fika pale nafunguliwa kwanza siku ile sikufunguliwa kesi.
Umewekwa tu.
Make pale tumekuta askari tu watatu, sio wale kuna walinzi na wale wasimamizi pale mapokezi.
kituoni
Wakani ana kitu gani? Weka hapo. Nikatolewa mkanda, nikawekwa pale kwenye suruali siku na shilingi 5,000 ile, nikawekwa juu pale na viatu nyewe nilikuwa nimevaa tu ebo ebo, nikatupia pale.
Kavuliwa viatu.
Wakanipeka selo na mahabusu. Nafika pale nakutana na mibaba pale wakubwa, mimi ndo umri wangu ni mdogo tu. Una dogo vipi wewe? Una shilingi ngapi hapa kwanza? Wanaanza kunisearch kwanza wale watu nimekutana nao selo, una shilingi ngapi? Kabisa sina hata hela hapa na sielewi hata nini. Nikalala pale lakini sijapata usingizi, akili yote imeruka pale. Kitu gani kitaka nitengezewe, najifikiria mara mbili mbili. Siku ya pili yake nilipoamka sasa, avukuja mkuu wa kituo, wakati anakuja kukagua mahabusu mule, mwenye kesi aelewekeleke uzurulaji ili awatoe. Mimi nikaozoa nini wewe? Akaja askari ambaye huyu kaletwa jana usiku, ana kesi amebaka bosi wake.
Do.
Ushafungua kesi? Bado. Mfungulia kesi basi, mwandike maelezo ili Jumatatu aende mahakamani. Nikafunguliwa kesi pale. Ninachokijua mimi ni wakati nakiongea yule polisi ataki kukiandika kile anachoandika yeye pale kwamba nimebaka. Sikuwa na jinsi pale. Jumatatu nikapelekwa mahakamani, mahakama ya wilaya Temeke iko pale Taifa. Kisha mahakamani nikasomewa kesi na mheshimiwa hakimu kwamba siku tarehe 24 mwezi wa 12 majira saa 3 usiku nimembaka Mama Hussein pale. Hakusema tena bosi wangu. Labda sio naweza nikamtaja jina lake sijui au tuseme tu Mama Hussein.
Achana naye. Achana naye huyo Mama Hussein.
Sawa, mmembaka Mama Hussein. Mimi nikakataa kwanza pale, nikamwambia hapana mheshimiwa hakimu, mimi sijambaka. Akasema leo kesi imekuja kwa ajili ya kutaja,
Itasikilizwa tarehe hiyo.
utakwenda mahabusu kama una mdhamini, dhamana yako iko wazi, aje tu na kitambulisho cha kupigia kura na barua za mitaa uje kudhaminiwa. Nikaambia mdhamini naye lakini hayuko hapa Dar, yuko mkoani. Akasema basi sawa tena mahabusu. Mimi ndio ikawa safari yangu ya kwanza kwenda Segerea.
Wakati una umri gani?
Nikiwa nakumbuka na miaka 18 na miezi kama 9 hivi.
Ndio kwanza.
Miezi kama 9 hivi, 18 miezi kama 9 hivi. Lakini kule kituo cha polisi kule umri wangu nilitaja huo huo, lakini hawakutaka kuandika vile, waliandika na miaka 24. Walijua tukimwandika na umri mdogo huyu atakataliwa mahakamani. Wakaniandika na miaka 24. Kutoka pale mahakamani sasa nikaambiwa nitakuja tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Maki
Toka Krismasi.
nilipewa kama siku 6, wiki moja manake. Kama tarehe 2 ndio mahakamani. Kaenda Segerea. Kufika Segerea pale tukapokelewa pale Segerea pale na askari pale. Mimi nikapelekwa katika mabweni ya watoto. Sikupelekwa mabweni ya watu wazima. Kupelekwa mabweni ya watoto, nimekaa pale siku ya kwanza ile mimi Nimepata chakula pale cha gerezani lakini sikuweza kula. Muda wote mimi nilikuwa niko na majonzi nalia tu.
Unalia.
Na kama ndo mwisho wangu vile ndio ile umeishia pale. Na ukiwa haujaenda jela, stori za jela unazozipata ni mbaya mbaya tupu. Yaani hata kama mtu hakujui jela lakini anawasimulia watu mambo tupu. Nitarudi kweli mimi huko, nafikiri nitarudi kweli huko. Nitarudi mimi huko. Basi mtu anaweza akaja hivi anataka kusalimia hivi, unamuogopa hata kumjibu mjibu pale, unakaa tu kimya,
Unabaki na zile story kichwani.
Nimekaa pale gerezani mpaka ilipofikia ile siku ya kurudi mahakamani, kwa ajili ya kuja tena kusikiliza kesi.
Kusikiliza sasa.
Yule mama alisema yeye ana mashahidi wanne. Daktari aliyompima, wale walionikamata ndo alisema wameona lakini hawajaona, pamoja na mtoto wake. Lakini kwa mtoto wake alikuwa amelala. Akaambia sasa alete mashahidi. Pale akajitokeza shahidi mmoja ni dokta. Akanasema yeye ni dokta, kasomea chuo cha udokta Mkomaindo. Mkomaindo ni kikoko Masasi kwa Mtwara.
Masasi, Masasi.
Masasi hiyo.
Anathibitisha siku tarehe 24 kwamba alimpokea, siku tarehe 27 alimpokea yule mama kwamba anadai kabakwa. Sasa jinsi ilivyokuwa natakiwa mahakamani kwamba kesi ya kubaka ile siku ile unaosema kama umebakwa
Siku ile ile
Ndio ile ile, ndio.
inabidi
zisipite saa 24.
ukapatiwe kipimo. Hasa lakini yeye alienda baada ya siku tatu kupita ndo akaenda hospitali, anasema kathibitishiwa hivyo.
Yasin, yeye huyo mama Hussein yeye alidai yani tayari ulishambaka ama ndio ulikuwa
Ka dokta
Mahakamani kasema ashabakwa.
na shahidi dokta. Dokta kampima kathibitisha.
Dokta
Lakini kama anavyosema Yasini, taratibu zinasema ndani ya saa 24 mtu aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia akipelekwa kwanza unaambiwa hata maji yasitumike hayo maeneo ili kwenda kupata vipimo na ushahidi.
Kabisa.
Umeelewa vizuri? Sasa kama hata ndani ya saa 24 lakini mmeshamuogesha huyo mtu, manake kuna uwezekano wa kupoteza ushahidi.
Ushahidi
Sasa huyu tarehe 24 kabakwa na bwana Yasin.
25.
Tunachukulia hivyo kabakwa ilivyoandikwa, si ndivyo?
Mama Hussein.
Sawa sawa.
Mama Hussein huyo kabakwa.
ndio.
Daktari kampokea tarehe 27.
27.
Huo ushahidi anaupata wapi?
Sasa yule dokta alivyotoa ushahidi wake pale, waga hakimu unachokiongea anakipokea tu, hawezi kukupinga hata nini pale.
Anaandika tu kula nini.
Mimi nikaulizwa una swali la kumuuliza ndugu shahidi? Sijawahi kusimama mahakamani, hili ni mara yangu ya kwanza na umri wangu ukizingatia sijawahi kupata kesi yoyote ile. Nikawa pale mimi nakataa tu, naomba mheshimiwa hakimu, mimi sijambaka huyu mtu. Mimi huyu mtu mimi namdai tu mshahara wangu wa miezi 10, mimi sijambaka. Umemaliza? Kama mimi maliza, nilikuwa sijui, yaani sijui nipingane vipi na yule shahidi ili nimtoke, kusielewi chochote kile.
Hujui namna ya kujitetea.
Karudi pale hakimu akamwambia shahidi, ndugu shahidi, tunakuomba wewe uende, ukihitajika tutakuita tena. Yule hakimu akaniambia nirudi tarehe 12 mwezi ule ule wa kwanza kwa ajili ya shahidi mwingine.
Ukapelekwa tena mahabusu.
Nikarudi tena Segerea hiyo.
Oh, ehe.
Wakati huo
Subiri. Mara ya kwanza ulirudi tarehe 1 mwezi wa kwanza.
tarehe 1 ni tarehe 2, tarehe 1 ni mahakamani.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Alafu kwamba urudi tena tarehe 12.
Ndio.
Mbona hizo tarehe zote ni holiday lakini bado ulikuwa unarudi mahakamani? Tuendelee.
Twende.
Kufika pale nirudi Segerea, nikatumishi kule Segerea, kurudi tena mahakamani kwa ajili ya shahidi wa pili, shahidi wa pili.
Kwa shahidi wa pili.
Itakuwa nimekosea tarehe, lakini unajua nimekaa sana gerezani na nashinda hata kukumbuka
Ndio, ndio.
Mimi nakuelewa, mimi nakuelewa.
vizuri.
Yeah, sure kabisa.
Nakushinda kukumbuka vizuri sana ndugu.
Wakati wewe unaenda kwa mahakamani ulikuwa na mtetezi labda?
Mimi sikuwa na mtetezi. Yaani najaribu kusema kutoka nimekaa siku nyingi sana jela, nashindwa hata kuelewa zile tarehe zangu
Kwenye tarehe hapo lazima uchanganye.
Hiyo tarehe ndio kwamba ulikuwa una mtetezi ambaye alikuwa anakusaidia.
zinanichanganya.
Yaani lazima si unakuwa una
Wakili hapana. Yaani ukiwa na kesi tofauti na kesi ya mauaji, wakili ni uweke mwenyewe.
Ndio.
Yaani Yasin, nikwambie kitu.
Sawa.
Wewe tarehe umekumbuka, hujakumbuka.
Hujakumbuka, achana nazo.
Wewe
Twende.
Ukarudi kwa awamu ya pili.
wewe simulia kile ambacho
Awamu ya pili twende.
Sawa.
Una
kilichokutokea.
Sawa, asante.
ndio.
Kurudi tena kule Segerea, nimeishi Segerea kule mpaka kuja tena awamu ya pili mahakamani.
Segerea ulikaa kwa muda gani?
Segerea nilikaa ndani ya miezi miwili mpaka nakuja kufungwa.
Hiyo wiki nyingine hiyo.
Ulishafungwa kumbe?
Subiri bado story
Mariam,
Sasa ndo usubiri.
inaendelea.
Mariam.
Funika kombe.
Awamu ya pili ukarudi kwa shahidi wa pili.
Narudi sasa kwa shahidi wa pili. Yule shahidi alokuja pale ni wale watu walionikamata. Wale shahidi sasa wakati anaulizwa pale, ndugu shahidi, leo tumekuja kwa ajili ya ushahidi, upo tayari? Shahidi yule akanyosha mkono juu, akaniambia mheshimiwa hakimu, akamwambia hakimu, mimi sipo tayari kwa ajili ya kutoa ushahidi. Akauliza kwa sababu gani? Akaambia sipo tayari tu kuja kutoa ushahidi, naomba tu nifutwe kwenye hizi kundi za kuwa mimi shahidi.
Kati yao wawili, ni yule unayemjua au usiyemjua aliyejitoa?
Kati yule Nisiyomjua ndo wa kwanza kujitoa.
Ndo kajitoa.
Akatajika shahidi tena wa pili. Na shahidi wa pili yule akasema hivyo hivyo, na mimi naomba nijitoe nisiwe shahidi, naomba, sitaki kumkosea Mungu wangu. Wale mashahidi wanasema hivyo, leo namjua na nisomjua, sitaki kumkosea Mungu.
Sio alishamkosea tayari.
Kwa kumkamata mtu kumfunga.
Naomba
Baadaye unajua nafsi ya kujisuta.
Sasa aseme sitaki kumkosea tena Mungu, lakini kumkosea kashamkosea kwenye hilo.
Tuendelee.
Naomba nitoke hapa kwenye ushahidi. Sawa. Nikarudishwa tena gerezani, nije tena kwa awamu tena ya tatu Kwa shahidi mwingine.
Kwa shahidi mwingine.
Sawa, naye pale sasa Ni mtoto wake.
ni mtoto wake.
Kuja tena kwa mara ya tatu, yule mtoto wake pale anachoulizwa na hakimu kujielezea vizuri hawezi.
Alikuwa amelala.
Yaani kipindi kile alikuwa yupo darasa la pili, darasa la pili.
Mdogo mtoto.
Yaani anaulizwa tarehe 24 mwezi wa ngapi unakumbuka nini? Akasema mimi tulikuwa na mama, mama alipika tukala nikalala. Yaani anasimulia mambo pale ya nyumbani nyumbani tu.
Anasimulia ukweli wake. Ukweli wake.
Na ndio ukweli.
Ukweli wake.
Hakimu pale akasema mimi nafunga ushahidi. Nafunga ushahidi. Utakuja tena wiki nyingine kwa ajili ya utetezi. Nikarudishwa gerezani tena. Kurudishwa gerezani kule, tumekaa gerezani kule. Ile tarehe nataka nirudi mahakamani, nikaambiwa hakimu kapata dharura, ametoka, nikapewa tena tarehe nyingine. Nikaa mpaka siku zilipofika, nirudi tena mahakamani kwa ajili ya kwenda utetezi. Mimi tena nikaa pale sijui jinsi ya kutetea, nakataa tu vile vile. Mimi sijambaka, wewe mama ataka nidhulumu hivi na hivi. Tukafunga utetezi, kufunga utetezi, nikaambiwa nirudi tena, kumbuka ni kama nirudi tena kwa ajili ya kwenda kusikiliza hukumu yangu. Mudi fika mahakamani pale siku hiyo kulikuwa na hukumu nyingi nyingi tu. Wamehukumu wengine wenye kuachwa wameachwa, wenye kufungwa miezi 6 wamefungwa. Ilifika zamu yangu mimi pale nachukuliwa pale na askari magereza napelekwa chumba cha hakimu. Amesoma ile kesi, ilifika tu hukumu, akasema Yasini Mohamed Ayubu, mahakama imekutia hatiani, utakwenda gerezani miaka 30. Na
Bana, pesa chap chap, sisi tunasema usikae kinyonge. Sasa ni mwendo wa mavuno. Mwezi huu milioni 500 inatoka, ambapo wewe unaweza kushinda shilingi milioni 5, milioni 1, laki 5, laki 2 hadi laki 1 kila siku hapa Bongo FM. Ni rahisi tu kushiriki. Kama unatumia mtandao wa Tigo, Vodacom na Halotel, ingia kwenye menyu yako ya malipo, nenda kalipe bill. Ingiza namba ya kampuni 929296, kumbukumbu namba 333 au neno Bongo. Kiasi weka shilingi 1000 tu. Ingiza namba ya siri kuthibitisha muamala wako. Na kama unatumia mtandao wa Airtel, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, nenda namba 5 lipia bill, kisha namba 6 gaming na betting, ingia namba 1, weka namba 41, kiasi shilingi 1000 tu, ikifuatiwa na kumbukumbu namba 333 au neno Bongo. Weka namba yako ya siri kuthibitisha muamala wako. Kumbuka, kushiriki mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unajiongezea nafasi ya ushindi.
Hairuhusiwi kucheza kwa walio chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu. Makofi na vigelegele kwako. Makao makuu ya nchi 89.7. 89.7. Bongo FM Dodoma.
Tumefika ahe, dunia mpya ahe, fungua fursa, fursa, fursa kwa mamlaka ya dunia mpya,
Kijora ndo hiki hapa msikilizaji, bado tunaendelea kuwa na wewe ndani ya Kijora, Kijora, Kijora.
Kijora pambe.
Kijora pambe. Kijora kama kijora na kijora pambe. Ehe, Bwana Yasin.
Nyundo wanasema mvua 30.
Mvua 30.
Kwani mwanafunzi?
Ehe, twende.
Tuendelee.
Utakwenda gerezani miaka 30 na utapotoka utamlipa fidia shilingi 500,000. Na kama haujaridhika na kifungo naweza kukata rufaa mahakama kuu.
Ndio.
Unaambiwa vile. Wakati ananiambia vile nilikuwa nimesimama hivi nikahisi baridi pale pale, baridi. Sasa akaja askari magereza pale akanichukua muda ule ule akanifunga pingu na kunipeleka kwenye gari. Yaani wakati Wakati ule yaani sielewi kabisa kwamba ni mimi kweli nilosomewa hiki kifungo hukumu.
Karandinga hiyo.
Nalia pale, nalia pale, nikachukua muda ule pale ule na baadhi ya wafungwa wengine tuliokuwa tumefungwa tukapelekwa sasa nini Ukonga sasa, baada ya Segerea ukishafungwa kifungo kibwa kupelekwa Segerea. Ikapelekwa pale paka Ukonga.
Yasin, wakati huo yote anatokea, yule baba mwenye yule baba sasa mume wa Mama Hussein, alikuwa anajua kinachoendelea ama hakuwepo kabisa?
bosi wa kiume,
Nilimuona siku moja tu mahakamani, lakini hakuingia ndani ya mahakama. Nilimuona nje ya mahakama.
Na familia yako?
Familia yangu mimi mkuja kujua wakati nishafungwa sasa.
Tuendelee.
Ehe, twende hapo ulipopelekwa.
Napelekwa sasa Ukonga. Kufika Ukonga pale kutana na mkuu wa gereza, nikaandikishwa kama mfungwa mpya. Kaandikishwa pale, nikamwomba mkuu wa gereza ili aweze kuwasiliana na mama ili aweze kujua kama mimi nimefungwa miaka 30.
Maskini.
Nikamwelezea, akasema tupe namba ya mama yako. Nikampa mama, nikaandikishwa pale, nikamwambia nani mlisi wako, labda ikitokea tatizo mmefariki tukupeleke wapi? Nikamwambia mlisi wangu ni mama yangu. Taja majina yake, taja majina yake pale, namba yake ya simu ikawekwa pale. Mimi pale nikapakabidhiwa nguo za mfungwa.
Kula karoti hiyo.
Tukaanza maisha pale nikiwa kama
Kaboba, hebu Kaboba muuni eh?
Si ndo rangi zile?
Yupo sahihi, yupo sahihi.
Ndo rangi zile.
Sawa.
Zamani ilikuwa kaki, sasa hivi wanakula karoti.
Kaboba, hebu nini lakini?
Au sio Yasin?
Kweli kabisa. Kweli.
Ehe, ukala karoti zile.
Nikala karoti. Mfungwa mpya pale pale, tumeanza maisha pale, nikaa pale ndani ya ufungwa miezi kama mitatu.
Ehe, ishia hapo hapo nafikiri Na karoti zako.
Na karoti zako.
Katika hiyo miezi mitatu mimi kwa sababu tuna mambo mengine,
Najua.
Mimi natamani kesho yaani uje utupe mpaka ili miaka 30 ulikaa.
Yaani kifupi msikilizaji akae tayari kwa maana ya kesho ndani ya miezi mitatu yaliyotokea atayajua kesho, na baada ya miezi mitatu nini kilitokea atajua kesho, ndani ya karoti zake Yasin.
baada ya miezi mitatu.
Ni time ya kuchill, ni time ya kuchill, kuchill na mastori ya runingani.
Lights, camera, action.
Ni time ya kisofa. Ni time ya kuchill, ni time ya kuchill, kuchill na mastori ya runingani.
Lights, camera, action.
Ni time.
Haya, ni time ya kisofa, na kisofa chetu ambacho tupo nacho hapa, tumekalia sofa zuri kabisa hili. Sofa ambalo limetulia, sofa ambalo halina makeke, sofa ambalo halina nini Mohamed Kaboba?
Halina bugdha.
Kaboba, haki ya Mungu.
Sofa limesofika.
Kaboba, nitakukumbuka usiku. Mimi napendaga kukumbuka vitu usiku.
Ala.
Nikishakumbuka
usiku nakumbuka karoti.
Na nitakumbuka tu kukumbuka.
Ukikaa jikoni leo kama unapika utakuwa unajikata kila ukishika karoti.
Kaboba. Kuna msikilizaji atakumbuka hili neno ukala karoti.
Kakabidhiwa karoti babu.
Jamani, tuache yote kwa yote hii. Sasa turudi kwenye kisofa. Kisofa hiki tukalie wote kwa pamoja, lakini wakati tunakalia kisofa si vibaya kuweza kujuzana katika upande wa ujumbe mfupi ambao tutakaobahatika kutuma hapa kwenye 0738336934 na tutakuja kusoma.
Sio kwa spidi hiyo. Au haya.
Ajala ugali.
0738 33 69 34. Sasa tunarejea.
Tunarejea.
Mwanamke kumfanya kitega uchumi mwanaume aliyezaa naye ili aendeshe maisha yake, ina madhara gani kwa mtoto?
Madhara yatokea wapi kwanza?
Ndio ujieleze hapo. Kwa nini asitokee madhara?
Yaani mwanamke anamgeuza mwanaume wake, yule mwanaume aliyezaa naye kitega uchumi.
Madhara ni mengi. Madhara ni mengi. Madhara ni mengi. Kwanza, hupaswi kumfanya mtoto kuwa kitega uchumi. Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu kabla ya kuwa na huyo mtoto ulikuwa na maisha yako, ulikuwa unaishije? Sio, unanielewa? Halafu ikitokea, kwa sababu huyu mpaka anamfanya kitega uchumi wa nani tunaizungumzia, maana yake ni wale baba mashariki, mama magharibi.
Ama mama kusini, mama kusini, mama mashariki, Mama kaskazini.
Na inafika mahali wakati mwingine kusini, mama kaskazini. Na ile akishaona namna gani vipi, anaona sasa bora nikomae mtoto nikae naye mimi ili maisha yafanye nini?
Yapate
Yaendelee. Kuna wasichana wapo akitaka hela anatengeneza kwamba mwanao anaumwa, na hapo mtoto atafinywa hata kulia alie, asikike kwenye simu analia. Wakati mwingine watoto wakiwa sogea sogea wanamezeshwa maneno,
wana ambao wana uwezo wa kuongea.
Wanaongea wale, anakaririshwa.
Baba
Ushanielewa vizuri? Sasa kwanza inafika mahali mtoto humjengi kisaikolojia, unamtengeneza kwenye uongo.
Unamtengenezea uongo.
Baadaye anakuwa muongo kwa sababu kila siku unamwambia leo mwambie si shuleni kinatakiwa hiki na hiki, wakati mwingine hakitakiwi, ni wewe tu na michezo yako, si kausha maji kausha nini hiyo. Wakati mwingine inakufanya wewe ushindwe kufanya kujitafutia, kwa sababu unajua kuna sehemu fulani nikibonyeza hivi, na asikwambie mtu, 99% ya sisi kina baba huwa tunaguswa sana na watoto wetu. Tunaguswa na watoto wetu, nasa wanaponiambia mwanangu anaumwa na kwa vile labda niko mbali simuoni, moja kwa moja akili inanipa huyu anaumwa kweli.
kabisa,
Na wakati mwingine nikwambia mpe simu niongee naye, akisema amelala ajisikii vizuri, ndo navurugwa. Na kama ni mbali maana yake siwezi kuja, ina maana hiyo hela nitafanya nini?
Nitatuma.
Nitatuma tu. Shanielewa vizuri? Sasa inafika mahali ndo mnatukamatia hapo. Ikitokea nimegundua, ina maana inakula kwako mazima. Na ndio maana hizi kesi za kwamba ninakwenda kudai mtoto wangu zinakuja kuibuka hapo katika mazingira hayo. Kwamba nimeshagundua mtoto unachomfanya yeye ni kitega uchumi, kwamba wewe huna mahitaji ya kweli kwa mtoto, badala yake, na ndio maana ulipambana ili mtoto ukae naye wewe, kwa sababu unajua huyu akikaa kwa babake kuna mambo mimi nitakuwa sifanya nini, siyapati. Kwa hiyo madhara yaliyopo, kwanza unamtengeneza mtoto kuwa miongoni mwa waongo wa baadaye Unamtengeneza mtoto kuwa miongoni mwa omba omba professional wa baadaye Kwa sababu tayari anajua hata kama hatokaa barabarani na kikopo, basi kuna njia ataitumia ya kumlaghai mtu ili apate pesa,
kabisa. kabisa. kwa sababu ile hali anakuwa nayo.
Anakuwa nayo kwa sababu kama unajua Watoto wana watu wawili wanawaamini, mwalimu Na mzazi.
na inamtengenezea mazoea. na mzazi.
Si unaona vizuri? Yaani mtoto akitoka shule akija, madam kasema, hiyo umbadilishi. Madam kasema, madam kasema. Sisi tunaosoma kwenye Santikayo Mboko, mwalimu kasema, mwalimu kasema, humbadilishi.
Na umwambie kitu.
Umwambie kitu. Umeona vizuri? Na kwa upande mwingine sasa sisi wazazi, ina maana mtoto hata akienda kucheza, akienda baba yangu aliniambia hivi au mama yangu aliniambia, haimtoki. Si unaelewa vizuri? Kwa sababu tayari anamwamini kwamba hawezi kumfundisha kitu sicho. Sasa tayari umeshamjengea hiyo kwamba kuna mazingira ya kuombaomba hizo pesa kwa mtindo huo. Tena mwambie unaumwa, mwambie unaumwa, inamkaa hiyo. Mariam, kuna kisa kimoja nataka nikupe kabla tujaenda mbali.
Karibu.
Ukitaka kujua watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi. Kuna mama mmoja alikuwa na mumewe wanaishi, na huku kuna watoto wamebahatika kuwa na nyumba yao.
Sasa.
Ikitokea yule mama wakikorofishana na baba kule ndani kiasi cha kushindwa kumaliza lile tatizo, donge likamwisha, huyu mama atahamia chumbani kwa watoto wiki mpaka hasira ziishe. Unanielewa vizuri? Watoto wanakuwa wanaona ile hali. Yuko binti mmoja katika hao akaolewa, lakini aliyemuoa hakubahatika kuwa na nyumba, alikuwa na chumba kimoja ndio chocho sebule, kila kitu ndo umo umo. Basi kila akikorofishana na mumewe anarudi nyumbani mpaka hasira zifanye ziishe. Mama anamuambia, tabia gani unakorofishana na mumeo? Wewe umeitoa wapi unakuja? Akamwambia, mama, wewe ulikuwa unakorofishana na baba, hasira zako ulikuwa unatuliza wapi? Si ulikuwa unahama chumba wewe? Si unaelewa vizuri? Unahama chumba ili uwe na amani. Sasa sisi kule chumba kimoja na hamaje? Ndio narudi nyumbani huko kutafuta amani. Kwa maana yake ni kwamba kuna vitu mtoto anaanza kujifunza direct kutoka kwa mzazi.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo madhara yaliyopo, mimi kwa upande wangu ninasema madhara yapo. Kwanza unamfanya huyu mtoto baadaye kuwa muongo, kuwa ombaomba, lakini kuwa na akili tegemezi.
Kaboba.
Umechokea wapi?
Sijachoka. Mimi gari yako tu siipande kwa leo, wala sijisikii kuipanda.
Kwanza siti zimejaa.
Mimi sitaki kupanda gari yako. Kwa kweli mimi nasimama tu na hao mama wenye watoto kwa jina Rais Masingomaza. Unajua wakati mwingine sasa unakuta wale mama ambao wamezaa na wanaume ambao wana familia zao nyingine. Mara nyingi tu mimi naona tu ni afadhali kujilia cha kwake mapema, kama tu ni kicho akapata wasema tunahitaji kitega uchumi, ajichukulie mapema, ajiwekeze kama yeye, kwa sababu mwisho wa siku hatuombei, imetokea tu bahati mbaya, Mungu kamchukua baba mtu kule na familia yake, mtoto hatambuliki. Kama angejiacha je akasema hategemei cha yule baba kisa kwa sababu ana mtoto. Yaani cha msingi unachako mapema, maisha yanaendelea.
Kwa ndo anaumwa huku.
Anaumwa ama fanya hivi. Kama una akili mwanamke unajiwekeza mapema. Sababu kuna
Watu watapokea.
Atatukumbusha tulipofikia
Kama pia tukumbushe kwamba sio cha jana, tukilianza toka juzi.
Sawa sawa.
Maana ni kikubwa cha kuhuzunisha na kusikitisha. Bwana jirani yetu leo bado tupo na ndugu yetu Yasin. Yasin ambaye toka juzi Ijumaa alitusimulia kwamba matukio yake kidogo ambayo alimkuta huko nyuma kipindi anatoka alivyotoka Kilwa. Kilwa tulikubaliana ni pwani ama
Lindi.
Lindi.
Kote kote.
Wewe una Kilwa yako.
Mwenyewe alituambia kote kote.
Wewe una Kilwa yako. Kilwa ipo Lindi, ila iko mpakani mwa Lindi na Pwani. Umeelewa vizuri? Sasa kuwa mpakani haifanyi kubatilisha kuwa iko mkoa gani. Umeelewa vizuri? Na kwa sababu ipo mpakani, ina maana wakazi wa huku na wakazi wa huku huwa kuna maisha yana Kuna mwingiliano wa taratibu za kimaisha.
kuna mwingiliano.
Kama vile nini?
Kama sisi na Wakenya.
Maisha yangu yote nasema Kilwa ni pwani. Na Rufiji.
Rufiji sasa ndio pwani, kwa sababu unapozungumza pwani unazungumzia Rufiji, unazungumzia Mkuranga, unazungumzia Kibaha, unazungumzia Kisarawe, unazungumzia Bagamoyo. Hizo wilaya hizo.
Chalinze haipo.
Chalinze ipo ndani ya wilaya ya Bagamoyo.
Bagamoyo. Sawa sawa. Hapo sawa. Hapo nimekuelewa.
Umeelewa vizuri? Si umeelewa vizuri?
Wakati huo
mwishi umo, kwa maana ya kwamba mkoa wa Pwani una wilaya zake hizo. Kwa hiyo ukizungumzia Kilwa ni miongoni mwa wilaya za mkoa wa Lindi.
Sawa sawa.
Na nilisema akija tenge na kelele, Mungu wangu nimeumbuka mimi.
Hana hata kelele.
Nimeumbuka mimi.
Unaweza kukuta hapo alipo Haji Mudu, mwacheni.
Karibu.
Asante.
Haji Mudu.
Ila mimi nimemaanisha Karibu.
za utokako. Unamuhujumu hujuma.
Hajamuhujumu, ndo kwanza kampokea.
Hapana.
Bwana nimekuwa mtetezi wako. Hajamuhujumu.
Alhamdulillah nilikotoka. Mungu ni mwema.
Mbona umesawijika uso yani?
Safari ni hatua wewe.
Subiri kwanza.
Safari ni hatua.
Kwani siku nyingine anatoka safari gani akiingia hapa na makelele katoka safari nyingine?
Ukimwona kaja hapa na makelele alikuwa kwa kimbeo huyo. Famasiala nini wewe?
Kwa Ramadhani unaenda unakuta sehemu vinapikwa visambusa, unaviangalia tu.
Unakosa kusawajika.
Ndio maana kwa kibao shughuli.
Unaona mtu mhudumu anapitisha chupa ya maji anaipeleka unaisindikiza kwa macho.
afu inakuruka Kwa macho tu.
Maskhara ni.
Wewe ushamwona paka wakati wewe unakula anavyokuangalia. Una mega na kuangalia. Unafinyanga na kuangalia.
Na paka wengine
unapeleka kwenye bakuli na kuangalia.
Wewe
Unapeleka mdomoni na yani anakusindikiza kwa jicho afu mwishoni anakuuliza nawe. Nawe. Nawe.
Basi bwana, ndugu yetu Yasin alitupa mkasa wake kwamba toka alipotoka nyumbani kwao Kilwa.
Kilwa ndio. Umepatwa na nini ghafla?
Bado nipo na Kilwa kwamba
usilazimishe kuwa pwani, inabaki huko huko. Kilwa iko Lindi.
Alipotoka Kilwa mpaka akafika Dar es Salaam na bosi wake alichomtendea mpaka kufika kupelekwa mahakamani. Kwamba pia alienda mahakamani kwa kosa ambalo hakulifanya. Sasa jana alitusimulia mpaka alifika kwamba amefika gerezani Ukonga, akapewa makaroti.
Ameshahukumiwa Kapewa karoti yake mvua 30.
Mimi ngoja nikwambieni.
Anataka baba kama kala karoti.
Wallahi saa 8 usiku, saa 9 mimi huwa lazima niamke. Basi sauti ya Kaboba ikanijia, ukala karoti zako.
Nilicheka peke yangu. Nikakumbuka Kaboba.
Basi tukaishia hapo akapewa hizo nguo zake
Kwenye karoti pale.
baada ya kuhukumiwa. Zile upewi kama hujahukumiwa ujue.
baada ya kuhukumiwa. Ndio hivyo, baada ya kuhukumiwa akakabidhiwa, tuseme ni nguo zake ambazo atatumia, kwa sababu huwezi kutumia nguo nyingine mule. Ndio zile zile tu, haruhusiwi kutumia nguo za kawaida.
Rasmi ni zile, rasmi ni zile.
Wapata kama ni moja ndio hiyo hiyo.
Ule ni utambulisho kwamba wewe tayari umehukumiwa.
Aha.
Akala miaka yake 30.
Akala miaka yake 30.
Katika miaka 30 alokula. Lakini ilipofika miezi 3 ndo tuliishia pale. Ikawaje?
Ikawaje? Yasin huyu hapa.
Yasin karibu.
Tupo naye.
Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kuja tena hapa katika studio za Bongo FM. Mungu ni mkubwa siku zote na Mungu ni mwaminifu.
Amen. Sawa.
Baada ya kufungwa miaka 30, wakati sasa ndio nimehamishwa gereza la Ukonga katika kuendeleza maisha ya kifungo pale. Kwanza ile siku ya kwanza sikuweza kula kwanza wakati nimefungwa miaka 30. Muda wote kwanza mimi nilikuwa nalia tu. Pale Ukonga pale kuna sehemu ni umekatanisha, kuna sehemu wanaita Bushi, kuna sehemu wanaita Ethiopia. Yaani kuna baadhi ya wafungwa wengine wenye makesi makubwa makubwa, yaani sio kifungo makubwa makubwa, wanakaa
Ethiopia.
wanakaa Bushi.
Bushi.
Na Bushi.
Huku Ethiopia huku ndo tunakaa sisi kesi zisizoeleweka eleweka, tulosingiziwa, tulofanyaje, tulofanya kweli.
Kaiba kuku kafanya nini?
Tunakaa kule. Nimekaa pale siku ya kwanza sijakula, na gerezani ukiletewa chakula ukikataa ni kesi. Yaani bora uchakula ukichukue ukakificha unapojua wewe ukatia au kigawe, lakini ukionekana hujakula utakuja kupigwa virungu mpaka ujue kitu gani kimekutokea.
Au mpe mwingine. Jela ni nini?
Nikachukua chakula kile nikaenda kukitupa kwenye loba la uchafu. Siku ya pili nikafanya hivyo hivyo, nikachukua uji chakula na tupa. Kufika siku ya tatu nikamuona Babu Seya. Kaona Babu Seya walikuwa wapo kwenye nini? Walikuwa wapo kwenye alikuwa anakaribia kuja, kuna waziri alikuwa anataka kuja gerezani kule, sasa walikuwa wanaandaa wimbo wa kumpokea. Nikamuona kuangalia pale, nikaona kile kifungo kile kaingia 2003. Kaka muda mwingi, na nikaangalia wafungwa wengine pale, kuta mfungwa kaingia wakati Mzee Mwinyi ndo ana mwaka wake wa kwanza kabisa kuwa rais. Kaingia pale. Nikaa najiuliza, mimi nimefungwa juzi, hawa watu wamefungwa wengine mimi sijazaliwa. Sasa nikiendelea kutokula hapa nitakuwa ninaumia. Cha msingi hapa nile tu, kutokana siko peke yangu gerezani na kuna watu wameingia mimi sijazaliwa.
Wana miaka mingi zaidi.
Sina dalili tu kama nitazaliwa. Sasa hapa niendelee tu kula. Nika tunaishi sasa gerezani pale nakula, nakula. Gereza la Ukonga ukifungwa miaka 30 huwezi kutoka siku, yani huwezi kutoka kwa haraka haraka kwenda kufanya kazi nje. Unaogopa usije ukakimbia. Unachogopa wao. Kaa pale miezi mitatu yangu ya kwanza tukapata escort ya kusafirisha pindi kile Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alikuwa anahitaji wafungwa watengeze mazao wenyewe, yani ya kuwahudumia wenyewe kama mahindi nini, si hakuna kutoa serikali, si ndio wanunue sisi wenyewe.
Walime
Tukapata escort pale ya wafungwa kama 50 hivi kwenda gereza la Kitai liko mkoani Ruvuma, wilaya ya Mbinga kama sikosei, ndio. Kwenda kule tumeenda kuandaa masuala ya vilimo, mahindi pamoja na maharage. Tumekaa gerezani pale msimu wa kwanza wa mahindi tupo, japo ilikuwa kipindi hiko sasa, unajua gereza lolote lile kama aliko mjini kama Dar es Salaam hapa, unajua lina adhabu sana. Lina adhabu sana, unakuta wafungwa kwa wafungwa ndio wanafanya na adhabu. Unakuta upo kwenye kulima, lakini ukichelewa kulima vizuri unapigwa fimbo kama ng'ombe.
na nyapara
Na nyapara virere wengine wanaita, unapigwa sana, lakini nilivumilia ile yote ile. Nikaa pale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tukapata skoti nyingine pale wafungwa kama watano hivi kuhamishwa gereza la Lindi. Gereza la Lindi kazi kubwa pale ni kilimo cha chumvi. Yaani mnaandaa mashamba ya chumvi na mnavuna, ndio kazi kubwa ya pale. Pale ni kwenye muda wa kuvuna unabeba ndoo kubwa. Yaani ndoo kubwa lita 20. Kipindi kile mimi nilikuwa sina hata afya ya kubeba ndoo kubwa, kusema maana unabeba ndoo kubwa mnakimbia nazo pale. Yaani nataka kwa mfungwa mmoja kwa siku utimize ndoo 50. Mimi nilikuwa siwezi kumaliza ndoo 50. Yaani nilikuwa kwa umri wangu, nilikuwa nakimbia hivi, shingo yote miuma, miguu yote miuma.
kwa umri wako
Unaingia kwenye chumvi, chumvi imekomaa, unakuta unaingia bila hata gambuti la nini, miguu mipasuka pasuka, unyayo ukiuangalia hivi kama umepakwa kiwi.
kama sio binadamu.
Unakuta mguu umeharibika, vidonda vidonda.
Pale napo sikukaa sana, nilikaa kama muda wa mwaka hivi. Tukahamishwa tena gereza la linaitwa Lilungu, liko Mtwara mjini pale, kama unaenda airport. Mishua pale pale nimekaa kaa gerezani pale. Gereza la pale ni kubwa tofauti na magereza ya kule mikoani kwingine.
Uliopita.
Maana linaanza Ukonga linakuja lile kule kwa nilokaa mimi. Nikaa pale mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kuna baba mmoja nilikutana naye pale, alikuwa mahabusu, alikuwa na kesi yake tu, ya kesi nakana kama tunakumdhalilisha hivi. Sema sasa hivi ameshatoka. Akaniangalia, maana ukishafungwa katika shati yako ile mnasema karoti. Hapa unaandikiwa namba ya mfungwa, maana nakumbuka nilikuwa mfungwa namba 600, 600, mfungwa namba 600 wa 2021 kwa nivamishwa pale. Na hapa nikaandika
Maandiko tarehe ya kuingia na kutoka.
Tarehe ya kuingia na kutoka. Kutoka mimi nitaka nitoke 2036. Nataka mwaka wa kutoka, ni hapo ndo nishamaliza miaka 30. Akasoma, akaniambia dogo njoo. No, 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 no. Ananishika shati anasoma hivi, efu ananiangalia usoni, sema kaza, wewe miaka hii umefanya nini? Nikamwelezea kama nilivyoelezea hapa jinsi ilivyotokea. Akaniambia mimi napenda sana mtu mkweli, niambie ukweli, umefanya hujafanya? Nikamwambia mimi sijafanya, Mungu anajua kama nimefanya. Maana nishafungwa, hata kama ningefanya ningekwambia nimefanya. Siwezi tena eti
Ushafungwa unaogopa nini tena?
Unaogopa nini?
Nakataa nini sasa? Ingebidi sijafungwa ningekuwa nakataa, lakini sasa nishafungwa, mimi sijafanya. Akaweza familia yako imekusupport vipi kuhusu rufaa? Nikamwambia mimi babangu kafariki nipo darasa la pili. Na mimi ni mtoto wa kwanza kwa baba mmoja, mtoto wa tano kwa mama mmoja. Kuna mdogo wangu na kuna kaka zangu wawili na dada yangu, lakini wote ni hawana kipato chochote cha kuweza kunisaidia mimi, wako tu kijijini, wako na maisha tu ya kilimo.
Maisha ya kawaida tu.
Kweli nikamwambia ni kweli, nikamwambia sisi kuficha hapa, sisi kuombea familia yangu ni tajiri, alafu nafsi yangu inaweza kanisuta. Akasema sawa, akaniambia mimi nimesomea sheria. Nimesomea sheria, na kesi yangu, kesi yake akanitajia na kesi yangu mimi. Lakini naweza kukusaidia endapo utahitaji msaada wangu. Nikamwambia nahitaji msaada. Tena nahitaji msaada sana. Akasema sawa. Akasema nakala yako ya hukumu iko wapi? Nikamwambia nakala yangu ya hukumu iko pale mapokezi. Siku ya pili yake nikaenda mapokezi pale, nikaomba nakala ya hukumu, nikampelekea akasoma. Akasema, sasa hapa kimekutia hatiani kitu gani? Mbona kuna vipengele vingi hapa vimekosewa? Huyu anaosema dokta, yeye kathibitisha kama kasema ni dokta. Mbona hajatoa thibitisho kuonekana yeye ni dokta? Na hizi kesi zinataka uthibitisho utoke ni dokta. Yeye mbona anasema amesoma chuo cha udokta Mkomaindo? Mkomaindo ni kipo Masasi. Masasi unapajua? Ni kama Masasi, Masasi mimi sipajui.
Ndio.
Akasema Mkomaindo akiwezi kutoa madokta. Mkomaindo kinatoa ni manesi. Mkomaindo kinatoa manesi, akiwezi kutoa madokta. Huyu dokta huyu ni fake, huyu hawezi kuthibitisha. Akasema hapa kulikuwa na mkono mrefu umetumika mpaka wewe unafungwa. Nikamwambia mimi hilo sikuweza kulijua. Mimi alivyosema tu dokta, nilikuwa siwezi kufanisha dokta. Mimi zamani nilikuwa najua nesi
Ndio wao.
ni mhudumu wa kike, nilikuwa najua mimi hilo.
Dokta mhudumu wa kiume.
Dokta ni wa kiume. Akasema na vile vile hapo aliandika mashahidi wanne, wawili wamekataa. Au wamekataa kitu gani? Hapa kuna kitu kimechezeka mpaka umefungwa. Na hata huyo shahidi mwingine mtoto huyu haja support kuhusu kilichotokea.
Maelezo yake hayatoshelezi.
Akasema hii kesi imefungwa fungwa kwa ajili wewe utiwe hatiani. Nikasema sawa anko, maana yake umri wake nilikuwa ni mkubwa kama ni anko wangu. Akasema sawa anko, naomba unisaidie, sina msaada wote. Akasema sawa, niachie nakala yako ya hukumu. Nikampa nakala ya hukumu. Akaenda nayo. Kuna sehemu moja hivi waga watu wanafanya ibada za kuswali, sehemu nyingine ni kanisa yenyewe kama madarasa hivi, hata tusoje kusoma wanafundishwa pale pale kusoma. Kina pale akaniandika nikia, akaniambia mimi sina mwandiko mzuri, mwandiko wake ni kama dokta. Mtafutie mtu akusaidie. Kuna rafiki yangu mmoja mule tulianza tu maana ukienda sehemu hivi huwezi ukaa peke yako, tena utakuwa na mtu story, Mtu mmoja hivi na alifungwa na kifungo cha mimi nimesema kesi ilikuwa sio kama yangu mimi, alikuwa na kesi zake tu masuala za piki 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 piki.
lazima unapata rafiki.
Ni kamweza ndugu yangu unaweza kunisaidia kurekebisha mwandiko wa anko pale.
Kanaandika rufaa, ibidi turekebishe hapa ili tupeleke simu ya kuchapa ili ipelekwe rufaa, itumwe rufaa, nisaidie. Akasema naweza. Kampelekea, akanirekebishia pale, ilivyotimia zile karatasi zile nikapeleka mapokezi. Mapokezi wakachapa pale, zikatumwa kupelekwa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam huko. Ka 2021, 2022, 23 mwezi wa 10
Mwaka jana hiyo.
Mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 2 hivi, yule anko wakati sasa alikuwa anaenda mahakamani ananiambia, Yasini, mimi nakwenda mahakamani, nakuombea sana Mwenyezi Mungu akusimamie ili uweze kuachiwa. Akasema asante, kama na mimi nakuombea ili uende salama ukaanze tena maisha mengine. Akasema sawa. Ile siku kumbe kweli alijua nini kitatokea. Kwenda mahakamani hakurudi tena, ameshinda kesi. Kufika tarehe 15 hivi inakuja samanzi, wito wa mahakama. Mimi natakiwa, Yasin Mohamed Ayubu anatakiwa mahakamani mwezi wa 11 kwa ajili ya kwenda kusikiza rufaa yake. Ile samanzi inafikia kwa mkuu wa gereza, mkuu wa gereza pale ndo atatuma askari wake wa kuweza kunisafirisha. Nilipopokea ile samanzi, baada kama ya umarake yani hawakutajii tarehe ngapi tutakupeleka, wanaogopa asije ukawatoroka kwenye basi au tukasafirishwa pale mpaka Mbagala. Mbagala hapo tukakutana na askari wa Ukonga, wakatuingiza kwenye gari lao tukaenda mpaka Ukonga. Fika Ukonga ndio tena kukaa pale, wale nilioacha kipindi kile sijakuta, na Ukonga kuna watu wengi sana. Yaani tuseme kusema tu nguvu kazi sana iko gerezani, waliofanya na wasiofanya. Lakini mimi nikiwa shuhuda ya watu wengi sana waliosingiziwa kesi, mwenyewe anakusimulia hivyo anakwambia mimi kuna mtu nilianza naye mahusiano tu, lakini baada ya kupata pikipiki, baada ya kupata nini, kaniambia nimembaka mtoto wake, mpaka leo niko jela. Yaani hizo kesi ziko nyingi sana kule. Sasa baada ya ile siku kufika Ukonga, nimekaa hivyo toka siku ya mahakamani, fika mahakamani pale alikuwa jaji mkuu wa Zanzibar, jaji mkuu wa Tanzania na jaji msaidizi wa Zanzibar. Wakati wanasoma ile rufaa yangu.
Rufaa yako.
Mimi Kiingereza sielewi. Pale wamesoma Kiingereza.
Uelewe nini kinachozungumzwa.
Sielewi wanazungumza nini pale. Mimi pale ninaomba tu dua, Mwenyezi Mungu, hapa nitafeli tena hapa au nitafanyeje? Hebu nijalie basi hata uongeongea, lakini
wewe usubiri matokeo mazuri tu.
Waniambie tu mimi kwamba Niwe tu huru.
Uko huru.
Miaka 6 niliokaa imetosha. Mwenyezi Mungu, mimi niko nalia na Mungu, tunaongea na Mungu. Tena niko naongea na ishara kama namuona Mungu. Mwisho wa siku nasikia jaji mkuu anasema, ndugu mrufani, inaongea Kiswahili tena pale, Yasin Mohamed Ayubu mrufani, mimi naamuru mimi ni mwakilishi wa mahakama kuu, naamuru kuanzia leo na kuacha huru, umeshinda rufaa. Mahakama ya chini iliyopita ilitenda makosa makubwa sana kukutia hatiani kwa vigezo vyao walioweka kuingiza hatiani kwa sababu tu kuweza kujieleza mahakamani, lakini kuna vitu vingi sana hapa havikusababisha wewe utiwe hatiani. Naungana na sababu zako hizi ulizozipinga kusema huyu sio dokta, na kweli sio dokta, hatujaona hata cheti chake, maana lazima angetoa kopi cheti kikabaki pale kwenye faili langu mimi la kesi, lakini vitu vyote havikuonekana. Mimi naamuru kukuacha huru. Kesho tutatuma nakala ya hukumu ili iweze kuachiwa huru kwa gerezani. Nikasimama pale nikamwambia Mheshimiwa Jaji, asante sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa umri mkubwa sana kutafasiri sheria kwa watu kama sisi tulioonewa.
Kwa kutenda haki.
Kwa kutenda haki. Mwenyezi Mungu akubariki na akubariki sana. Pale jaji wakatoka na sisi pale tukaingizwa kwenye gari tena pale. Sasa ndio siku ya kwanza mimi kurudi mahakamani nikiwa sina pingu. Narudi mahakamani nikiwa sina pingu. Nimeingizwa kwenye gari pale, narudishwa Ukonga, nimelala siku ya kwanza. Siku ya pili ilikuwa nakala ya hukumu ya jaji. Siku ya tatu nakuja nakala pale, naitwa kwa mkuu wa gereza, nakabidhiwa nguo zangu pale,
Unaacha karoti zao.
Nguo zangu za kiraia pale na hazikunitosha. Sasa akaniuliza, sasa hapa
Zikutosha zilikuwa kubwa au
nguo ni ndogo?
Miaka 6 zishavuka hizo.
Nguo ni ndogo, suruali ilikuwa ni fupi na nibana, na t-shirt ilikuwa ni fupi na Nibana.
Inakuwa kijasti tena.
Mkuu wa gereza pale akaniambia Hebu subiri kwanza, niende kwanza nyumbani nivumilie, lakini nitachelewa kama saa lakini nitarudi. Akaenda kwake, alikuwa na kijana kama mimi, yani yeye ana watoto kama mimi. Akaenda kuchukua nguo za mtoto wake pea tatu, ikiwepo hii moja hapo Nova hii hapa.
Hiyo Nova.
Hii Nova.
Mtu wetu wa YouTube hapo, fanya kazi yako vizuri kabisa. Aha, mambo yanaendelea kuwa mazuri siku ya leo kama kawaida.
Yanaenda vizuri ndio. Yanaenda vizuri. Yani kwa mara ya kwanza anakuwa huru, lakini kutokana na muda ambao amekaa pale ndani kweli miaka 6 si haba, lazima nguo kama zisikuruke basi zitakubana. Umeelewa vizuri eh? Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Yasini, mkuu wa gereza naye alikuwa naye mtu amefanya utu kweli kweli mpaka kwenda nyumbani kuchukua nguo za kijana wake kuja kuhakikisha kwamba huyu Yasini haondoki pale akiwa anadhalilika, kwa sababu kama yuko huru hana sababu ya kuendelea kudhalilika. Kulia ni shati ambalo Yasini leo yuko nalo hapa studio.
Kwa hiyo kati ya miongoni mwa hizo nguo shati ndio hiyo Okay.
hapo. Moja hapo ni hili hapa. Kofia tu hizi ndio nimechukua za blaza.
Okay.
Maana napenda sana kuvaa kofia. Kutoka pale sasa wakati analetea nguo, akaniletea na yebo akanipa na shilingi 5,000, anasema kutokana umekamatwa Dar es Salaam, sisi hatuna fungu la kukupa sasa uende kwenu. Tunakupa hii lakini tunakupa na barua ya kutambulisha kwamba mtoka gerezani usaidiwe na usaidiwe usafiri uende kwenu. Kasema sawa. Wakati sasa nipo kwenye daladala ya Mbagala nikafikiria pale sehemu nilikuwa nafanya biashara pale kuna rafiki yangu pale nilikuwa tunaongea naye vizuri. Hebu nikamwendee kwanza ili nijistiri leo, kesho niangalie kitatokea kitu gani, niweze kurudi nyumbani au la. Nikafika pale, fika pale kwanza alishangaa, aliona kama mzimu. Alisema, "Ah, wewe ni Yasini?" Mimi ni Yasini ndio. Akasema, "Ah, Mwenyezi Mungu kweli ni mkubwa. Nipe habari za huko." Nikamwelezea pale. Akasema sawa. Akasema mimi hapa nafunga saa 12. Okay, hiyo duka la vyakula. Nafunga saa 12, tutoke hapa twende nyumbani ukapate mawasiliano na bi mkubwa kwanza, maana yake mama yangu mimi alikuwa na mawasiliano naye yeye. Yeye alitafuta namba mama yangu mpaka akaipata kupitia kwa yule bosi wangu yule. Nikamwambia sawa, lakini nikamwambia hebu naomba kwanza, make hata ile duka nilikuwa nafanya biashara pale lilifungwa duka liko wazi. Nikamwambia naomba unipeleke kule kwa yule alikuwa bosi wangu, Nikajue atanipa ile langu niliyoiacha au vipi.
kwa bi mkubwa.
Akasema kwanza nikupe pole kwanza ya kutokea yote na pole nyingine, yule bi mkubwa hayuko hai. Nikamwambia bi mkubwa hayuko hai? Akasema bi mkubwa hayuko hai ndio. Akasema 2020 bi mkubwa ile alikuwa bosi wako alitoa ujauzito. Kutoa ujauzito akawa ameumwa sana, akalazwa hospitali ya Temeke. Hadi umauti ukamkutia pale pale. Yani alitoa mimba ikiwa kubwa, ilikuwa na miezi 4. Anasema alitoa mimba ikiwa na miezi 4. Hadi ukamkuta umauti kule kule hospitali, haiko hai. Akasema sana basi mumewe namba yake unayo? Akasema mumewe namba yake ninayo. Basi mpigie niongee naye. Kumpigia hivi, habari yako? Ah, salama. Wewe nani? Nikamwambia mimi ni Yasini. Ya, umetoka? Nimetoka ndio. Hebu niambie, umetoka umekimbia au umetoka umefanyaje? Nikamwambia kwa nini kaka unasema hivyo, nimekimbia au nini? Kama nimetoka, nimeshinda rufaa, kesi nilionewa mimi. Akakata simu. Aliposikia vile kwamba nataja masuala nilionewa. Nikampiga tena simu, akasema niko kwenye foleni naendesha gari, niko mpakani hivi, nikivuka tu nitakupigia. Akasema sawa. Asubuhi hiyo siku ile akupiga, akapiga asubuhi yake, akapiga asubuhi yake, alimpigia kaka yule rafiki yangu sasa, akamwambia siko na Yasini, nikirudi jioni, maana Yasini nimwacha nyumbani, nikirudi jioni nitampa simu ongee naye. Akasema akanipa simu nikampigia, na nielezee, nikamwelezea.
Bora tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi.
Haya, tunarejea lakini kwa muda huu tuko na Emara
kama kawaida.
Emara pia wako hapa kwa kutujali kwenye ngozi zetu. Sana sana ni masuala ya ngozi, kuna product mbalimbali zinazohusiana na ngozi, lakini pia Emara hawa hawa wana mawakala wao ambao wapo hapa kwa ajili ya kutusaidia
tunapata hizi huduma kwa ukaribu.
Bidhaa ambazo zinapatikana kutoka kwa Emara ni kwanza, Emara wana lotion pendwa ya Emara 24. Emara 24 ambayo huondoa mikunjo kwenye ngozi na rekebisha ngozi iliyoharibika na vipodozi au hali ya hewa. Kuna wale ambao wanajichubua vipodozi vinawaharibu. Emara pia haina harufu kabisa. Emara 24 hainati kwenye ngozi. Emara 24 pia imetengenezwa na wafamasia na kuthibitishwa na TBS. Pia bidhaa nyingine ambazo Emara Service wanatoa ni Emara Skin Cream, Skin Saver Cream. Hii ni maalum kwa ajili ya chunusi za usoni, mgongoni na kifuani. Emara Sports Remover Cream kwa ajili ya kuondoa madoa meusi kwenye ngozi. Magic Paraffin, mafuta maalum ya kutoa sugu mapajani. Madam Migomba hapo.
Kafanyaje?
Anarudia tena. Na mimi nataka nirudie.
Anapokazia.
Anapokazia.
Nimeshtuka.
Magic Paraffin, mafuta maalum ya kutoa sugu mapajani na sehemu mbalimbali za mwili.
Kweli hapo anapapenda. Hadi kakazia.
Emara Soft Cream, hii ni maalum kwa ajili ya kulainisha miguu na mikono. Emara Baby Jelly, mafuta salama kwa watoto wachanga na watoto wadogo. Emara 24 Active ama inaitwa Girls Formula, hii ni lotion maalum kwa ajili ya wasichana ambayo hurutubisha na kupendezesha ngozi. Emara Organic Lotion ni lotion yenye harufu ya kuvutia kwa wanawake na wanaume. Emara Coconut Soap, sabuni asilia iliyotengenezwa kwa mafuta ya nazi. Emara Hair Food, mafuta maalum kwa ajili ya kukuza nywele na kuzuia nywele kukatika. Pia wana Mba X Pomade, mafuta maalum ya kutoa mba na unga unga kichwani. Baadaye tutakutajia mawasiliano ya
mawakala na mawasiliano kwa ujumla.
Mawasiliano kwa ujumla, lakini tuwakumbushe tu kwamba hawa ni Emara.
Ndio.
Emara bwana ni watu wa huduma kama ambavyo uliweza kuambiwa, lakini si vibaya kuweza kumkumbusha msikilizaji kwamba pale Mwenge Makana Pharmacy 0699479900 na maeneo ya Jeti Lumo pale ni Safas Cosmetics 0652406863, lakini maeneo ya Ilala Bungoni ni Red Tech Pharmacy 0754593060 na maeneo ya Mikocheni pale tunaizungumzia na Kiete Pharmacy 0712359262. Haitoshi, maeneo ya Kigamboni ni Star Online Pharmacy 0762663966. Haya, na vile vile maeneo ya Kimara ni Maua Pharmacy tunamzungumzia ni 0658 24 30 na 24 39 alafu 99. Temeke Mwembe Yanga hapa tuko nao mbali sana ni Godwill Pharmacy 0657 2640 50. Maeneo ya Mbezi Beach tunaizungumzia Beach Pharmacy 0787 42 45 22. Mbezi Luis ni KKK Pharmacy 0767 26 95 56. Kivule pale Chapakazi Pharmacy 0652 72 23 05. Gongo la Mboto Samir Cosmetics 0678 29 99 33. Maeneo ya Bunju ni Bunju A Pharmacy 0658 53 31 11. Maeneo ya Tabata ni Migomba Maternity Shop 0718 91 21 72. Mbezi mwisho ni Mbezi Healthcare Pharmacy 0718 42 86 92. Kijichi ni Winsbet Pharmacy 0754 30 37 33. Kariakoo ni Patron Pharmacy 06 7 06.
0765 01 25 62. Mbagala maeneo ya rangi tatu pale ni Gombea Pharmacy 0713 24 51 65. Aha, na vile vile maeneo ya Mbezi Mwisho ni Mbezi Healthcare Pharmacy 0718 42 86 92. Kijichi ni Winsbet Pharmacy 0754 30 37 33. Kariakoo ni Patron Pharmacy 0765 01 25 62. Mbagala rangi tatu ni Gombeye Pharmacy 0713 24 51 65. Chanika ni Emara Services 0785 30 57 43. Vingunguti ni Emara Pharmacy 0713 29 65 61. Lakini namba hii hii unaweza ukaitumia kwa mawasiliano zaidi 0713 2965 61 au namba 0785 30 57 43.
Haya, tunarudi kwa Yasin na hapa anaendelea na mkasa wake.
Sasa,
baada ya kumpigia sasa huyo ambaye alikuwa baba mwenye nyumba yako.
Ndio, alikuwa bosi wangu wa Sasa wakati naendelea kumpigia tena simu akaniambia yani mimi sina ukweli wote kwamba alikusingizia au ulimbaka kweli.
Bosi wako wa kiume.
Inajua nafsi yako wewe na Mungu na pamoja na marehemu. Kwamba akaambia kwanza huyo mtu alikwambia hivyo yeye ameshafariki. Sasa mimi sasa sina uwezo wa kuongelea kitu chochote kuhusu hiko. Nikamwambia sawa ndio, lakini nilikuwa nahitaji zile pesa za mshahara nilikuwa nafanya kazi, basi hizi zikanisaidie. Akasema mimi sasa siwezi kukulipa, sija kuchukua mimi kijijini kukuleta mjini. Alokuleta mjini tayari ameshafariki. Mimi nikafikiri labda kama anaongea kwa hasira tu. Piga tena simu ile namba ambayo inatumika, nikapata line yangu mwenyewe, nikimpigia anapokea, akisikia simu nakata simu, akaniblock, nikimpigia namba inatumika. Sasa mimi nina ombi na nina ushauri kwa serikali na kwa jamii wanaosikiliza Bongo FM. Mimi naamini kabisa redio ni kubwa kweli, inasikika baadhi ya mikoa, yani yani bado michache tu ifike yote.
maeneo mengi,
Sema ni nchi mzima hivyo.
Nchi nzima.
Naanza kwanza na upande wa serikali. Mimi kwanza naweza nikampa pongezi Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 kwa kitu alichokifanya. Hajawahi kufanya rais wowote yule, yeye ndo amefanya hivyo. Kesi za kubaka zilikuwa hazina msamaha. Yaani mpaka leo hii hazina msamaha, ni rais tu ndo amue. Mheshimiwa Rais kawapa watu wa msamaha, watu waliohukumiwa kunyongwa, waliohukumiwa maisha. Kuna watu wengine waliingia kipindi cha Mwinyi kama nilivyorudia kusema, kaja kuwatoa Mheshimiwa
Samia,
mama yetu, naweza kusema mama wa taifa, kaja kutoa msamaha watu wengi sana. Na nazidi muombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya, na itakifikapo mwezi wa 4 tarehe 26 basi azidishe kile kiwango kile, angalie kuna watu wengi kweli wamedhulumiwa tu, yani wamesingiziwa kesi kwa ajili ya kudhulumiwa tu. Sio kila anaenda gerezani kusema amefanya kesi.
Ana hatia.
Ana hatia.
Naomba hivyo sana. Alafu na kitu kingine, serikali kwa ujumla zingatie kitu kimoja. Kesi za kubaka zote yani kama wewe hauna uwezo kuweka wakili, serikali haiwezi kukuwekea wakili. Yani katiba ndio inasema yani hivyo, bado hawajabadilisha katiba. Sasa kesi ya mauaji uwe kwa kukusudia uwe kwa bahati mbaya. Ukiwa kwa kukusudia unaweza kuhukumiwa kuanzia siku 14 hadi mwezi mmoja hadi miezi 6. Unawekewa wakili na serikali, analipwa na serikali wa kukutetea wewe ulioua bila kukusudia, akutetee ili uweze kutoka, na unapata dhamana vile vile. Sasa ombi langu kubwa kwa serikali, hebu itenge fungu kwanza, itenge fungu ya kuwalipa mawakili kwa mtu aliyokuwa anatumiwa na kesi ya ubakaji. Endapo akitetewa, hata kama akifungwa, basi afungwe kisheria zaidi, asifungwe tu kwa ajili ya uonevu. Tukikaa wenyewe mahakamani bila mtu anojua sheria, ndio nakuta kama leo nikuta mimi yani kama sekunde mbili hivi nirudie kwanza. Mimi nilishafikia hatua gerezani, mimi Nilitaka nijiue, Mwenyezi Mungu tu hakutaka nife. Gerezani kuna 140, mimi nilipanda juu 140 nikajiachia, nini nikafumba macho hivi, nikajiachia mpaka chini. Mwenyezi Mungu akasema mimi siwezi kukuchukua leo hii, nitakuumiza tu goti. Niliumia goti miezi 6 nikasitembei. Yaani Mwenyezi Mungu hakutaka mimi nife. Sasa mtu inafika paka unajua ukifungwa miaka 30 unajua unachanganyikiwa, unajua. Kumkuta mtu mwenye akili timamu gerezani mwenye miaka 30.
Na hiyo ulikuwa huku Ukonga au ulikuwa Mtwara.
hiyo Mtwara hiyo? Niko Mtwara, Ukonga huwezi kupata nafasi hiyo. Mtwara Ukonga mlinzi mkali sana. Sasa kumkuta kwenye wafungwa 30 wale miaka 30 na kuendelea, kumkuta mtu akili yake imetulia kabisa, ya umuulize kitu akakujibu sahihi unavyotaka wewe. Unaweza kukuta wawili tu kwenye fungu 30 au fungu 50. Sasa hebu serikali itenge fungu kwanza, iangalie kwanza. Itenge fungu. Hiki kitu hiki yani mimi naona kama hakijakaa sawa.
Yassin, kuna mambo mengi umeyazungumza, japokuwa umesema kwamba serikali itenge na bado ulikuwa unaendelea, nimekukatisha. Baada ya hapo ya kuzungumza na huyo mume wa marehemu, baada ya hapo ulirejea nyumbani ama uliendelea kukaa hapa Dar es Salaam?
Yaani sasa hivi uko wapi?
Ya baada ya hapo mimi nilirejea kwenda nyumbani. Yule rafiki yangu ndio kwa sasa hivi alinipa nauli. Alinipa nauli akasema nenda kamuone mama. Lakini kutokana mama yangu mimi ni mtu mzima, akazaliwa na 67 68 kama sikosei ndio hivyo. Kaniambia ukisema uende moja kwa moja ukakae nyumbani utakosa kitu cha kumsaidia mama yako. Je, kutuje kupambana, nenda kapate baraka za mama, mimi nitaongea na mama atakuruhusu, tunaamini. Japo mama atakuwa ni muoga sana kuja tena Dar es Salaam, lakini kama atakataa mimi kuongea kwenye simu mimi nitakuja kukuchukua huko huko. Kaambia sawa. Mimi nikarudi Kilwa, nikakaa kama ndani ya siku 14 hivi. Yule akampigia simu mama. Pia mama akamuelezea, akamwambia sawa ningekuruhusu ndio, lakini sijai kukuona, tunaongea tu kwenye simu muda wote. Naomba uje huku huku ili tuje kuongea hapa hapa. Yule blaza kweli alionyesha moyo, akatoa nauli yake akaja paka pale akaongea na mama, akanipea mimi nauli, tukaja tena Dar es Salaam. Lakini yule blaza yeye kapanga na ana mke na mtoto mmoja. Mtoto wake ni mdogo bado hajaanza chekechea. Kapanga chumba na seble. Mimi mpaka leo hii hapa mimi niko nalala sebleni. Sijapata kazi lakini nipo nalala sebleni. Nikasema hebu siku moja kwanza hiki kitu nilichokipitia mimi kikawe fundisho Kwa watu wengine, awe Mtanzania si Mtanzania, atosikia hiyo media nitoenda, basi ikawe fundisho hiki kitu wakifanya.
kwa watu wengine.
Na kitu changu tena cha pili, maana vitatu moja cha pita cha serikali, cha pili, wewe unaonisikiliza sasa hivi, mkoa wote ule uliokuwepo, sisi binadamu hatupendelani kupata. Hata hapo dadangu wewe, kuna watu wanaumia wewe kuwa unasikika kwenye mic hapa, na kuna watu wanaumia hapa Kaboba kusikika, kuna watu wanaumia hapa kumuona Mariamu Migomba toka kipindi hiko mimi nipo shule ya msingi mpaka leo hii bado sauti yake iko vile vile na iko hapa. Watu wanaumia, watu wanamaliza waganga huko. Sasa ndio atakazeke sasa atakamletea fimbo sasa ya kutembelea. Sasa ndio ukimwona hivyo huyo ni mtu mbaya huyo. Anakuuliza useke huyo ni mtu mbaya. Sasa kutokana sisi hatupendelani kupata, yani sio nisemaje, yani paka naumia sana. Sasa kitu nachowaomba, sisi binadamu duniani tunaishi wakati mfupi sana.
Ni kweli.
Utende mema, utende mabaya. Mfano mfupi, juzi juzi tukaondoka baba yetu hapa, rais wa awamu ya pili. Kafanya vitu vikubwa vizuri sana, vingi tu vitu vizuri, lakini kaondoka. Kifo akiangalia maskini wala tajiri. Ingekuwa kinaangalia maskini tushaondoka watu wengi
wengi mno.
Umeona. Sasa tujitengezee mwisho wetu mzuri wa kwenda kufikia huko tunakoenda. Chini tunakwenda kukaa muda mrefu kuliko sehemu yoyote ile. Hata mtume wetu Muhammad toka kafariki ni karne zimepita zaidi ya miaka 2000, sio miaka imepita.
Yassin, sasa hivi unakaa kwa huyo rafiki yako. Je, unajishughulisha na kitu gani?
Mimi mpaka sasa hivi kusema kweli wa Mungu sijapata kazi ya kujishughulisha yoyote mpaka sasa sijapata. Sijapata kazi ya kujishughulisha. Ili hapa Kama mtaniruhusu ili niweze kuomba kwa mtu anaonisikiliza. Kwa kuomba kazi kwa sasa hivi nimekuwa ni muoga kwa kuomba kazi, lakini kwa mtu wote anaonisikiliza popote alipo pale, kama anataka kunisaidia, maanake mimi lengo langu kubwa kabisa niweze kupata hata msingi wa kwenda kuuza kibanda cha chipsi. Nipate hivyo. Nikikosa hata msingi wa kuuza kibanda cha chips, hata kama kuna mtu labda anataka jitokeze, labda anasema tamsaidia hata pikipiki, mimi niko tayari nikafanya kazi hata bodaboda, lakini iwe yangu mimi, kwa sababu ataninunulia nisaidie hivi, niko tayari. Na labda kuna msikilizaji mwingine labda ananisikiliza, ana uwezo labda wa kuninunua pikipiki, lakini ana shilingi 100, ana 150, ana 200, basi aweze kunisaidia ili niweze zikiwa nyingi niweze kupata hata msingi wa chips na mimi, ili niweze siku moja mama yangu huko anaendelea Mungu kumpa zawadi ya uhai, aone matunda yake kwangu mimi. Mimi naombeni waweze kunisaidia.
Asante Yassin, watakuwa wamekusikiliza kwa umakini, lakini umezungumza vitu vingi kwa takriban siku tatu.
Ndio.
Kuna lipi la kujifunza kwako ili lisije
likajirudia kwako au likatokea kwa mtu mwingine?
ama Likatokea kwa mtu mwingine katika hayo yote uliyozungumza?
Kuna vitu viwili. Kitu cha ni vitu viwili au vitatu. Kitu cha kwanza anasema, yani naweza kushauri kijana na asiye kijana. Wewe kijana mwenzangu unaonisikiliza na asiye kijana, kitu cha kwanza kabisa, yani wakati unaenda kuajiriwa, kwanza ajira yako mshirikishe Mungu, na kitu cha pili kuwa na heshima. Kuwa na heshima, yani uwe na hofu ya Mungu na usiwe na tamaa. Tamaa ndo zinapelekea sehemu mbaya. Japo mimi sikuenda kule kwa ajili ya tamaa, lakini tamaa ndo zinapelekea sehemu mbaya. Na naomba kama unafanya kazi umemchukua, basi usije ukamfanyia kama kitu nilichofanyiwa mimi. Umemshindwa mfanyakazi, Mrudishe alikotoka, au mwambie pesa yako nitakupatia.
mrudishe.
Usifanye tena hiki kitu nilifanya.
Yassin, kuna kitu ya, nilikuwa na yani kama vile nimechanganyikiwa fulani hivi kutokea jana, hicho kitu sikukuuliza. Hivi huyo baba huyo ambaye sasa hivi ameukataa mwishoni, wakati lile tukio limetokea, yeye alikuwa upande gani? Au hakuwahi kutokea kule kwenye kesi kote, ukiwa mahakamani, sijui ukiwa wapi, hakuwahi kutokea mahabusu, hakuwahi kuonyesha yeye yuko upande gani, au alishaonyesha kwa kukandamiza kutokea awali?
Mahabusu gerezani sijui sikujua kumuona aje kuniangalia, lakini wakati mahakamani nilimuona yuko nje ya mahakama Mara moja tu, nilikuwa siku mimi ya utetezi.
mara moja.
Mimi imani yangu kabisa nipa mjua, yani nahisi, najua kuhisi ni dhambi, lakini nahisi kabisa alikuwa pamoja, yuko pamoja na mkewe.
Hiyo ni lazima, kwa sababu muda wote yupo naye na ana uwezo wa kumjaza huo uchafu kichwani, ukafika mahali akauelewa.
Lakini pia kuna kitu kimoja umekizungumza kwamba sasa hivi unaishi kwa huyo jamaa rafiki yako na unalala na unalala sebleni. Huoni kama pia unaweza ukajitafutia matatizo mengine?
Ya, iko ninachokisema ni kweli, ni kweli, nasema kweli kwa sababu mimi napenda sana kupokea ushauri wa mtu alionizidi umri zaidi. Ni kweli ninachokisema, lakini sasa nimemkabidhi Mungu. Mungu ndo alonileta, yani Mungu ndo alonistiri na atae. Sasa kutokana na kila kitu nimemkabidhi Mwenyezi Mungu, mimi mja wake. Yani wanasema unaweza kuwa na rafiki wa kwanza akakutendea vibaya, lakini usikate tamaa kutoka na rafiki mwingine. Nachoshukuru mimi huyu rafiki yangu, inasema hebu nitoe hii kauli ya rafiki yangu. Sema ni kaka yangu, maana yake kanizidi umri, yana miaka, yeye kazaliwa na 80, kaniambia 80 hivi. Ni kaka yangu. Nakula chakula chake, basi hata nguo na vaa zake.
Mkewe achukii, alionyesha kuchukizwa?
Unajua yule mkewe kama anaonyesha kuchukizwa, basi itakuwa anaongea na mumewe, lakini na mwana mkewe muda wote yuko na hijabu, yuko nini, ni mtu wa Mungu, mtu wa ibada. Kama basi anachukizwa, basi nafsi yake ni labda anajiziwia nafsi yake la sitoe nini kinachomsumbua.
Lakini hajawahi kukuonyesha?
Hajawahi kunionyesha dharau yoyote ile muda wote, shemeji, shemeji vipi, shemeji umekula nini. Nashukuru sana.
Haya, tumezungumza vitu vingi, lakini umesema unahitaji msaada. Sasa kuna msaada wa kupata na kuna msaada wa kutokupata.
Ndio.
Sasa target yako, malengo yako, utaendelea kukaa kwa shemeji Bado kama hujafanikiwa ama unakifikiria nini, kwa sababu na umri nao unakwenda?
Kweli kabisa umri ndio unaenda hivi. Yani kama sijapata msaada, lakini naomba Mwenyezi Mungu ili awape roho ya huruma walionisikiliza, waliojifunza kutokana na changamoto yangu mimi, ili waweze kunisaidia hata ushauri, hata huo mchango 100 200 waweze kunisaidia ili niweze kupata hivyo. Lakini hata kama sikupata, basi nitatafuta mbinu yoyote ile ili niweze kutoka pale nilipokuwa sasa hivi, niende tena mbele ya pale Mwenyezi Mungu
Ukapambane kivingine.
Nani Mohamed Kaboba, Hadija Mlacha na Aziza. Mimi kuna kitu ambacho nimejifunza. Inawezekana kuna msikilizaji leo tumeungana naye kwa mara ya kwanza ndani ya Bongo FM katika Kijora ndani ya Jirani, lakini kuna vitu vimempita. Kuna kitu ambacho leo hii unapochukuliwa kijana, usikubali kwanza kukaa kwa bosi wako. Tengeneza hiyo misingi yako, kwa sababu hujui tabia ya bosi.
Dunia imebadilika.
Dunia imebadilika. Lakini la pili, usikubali bosi wako yeye kama kwa sababu chanzo cha huyu ni pesa.
akutunzie hela yako,
Kabisa.
Ehe, kama kungekuwa hakuna hiyo pesa, yani sidhani kama kungetokea changamoto kama za namna hii.
Kwa maana nyingine ni bora mtu akupe hata kama ni shilingi 3,000 kwa siku uondoke nayo ujue hii ni ya kwangu ndo nilioingiza.
kabisa,
Ili siku hata kama mkiachana hamna shida, mtu anaishi tu jinsi anavyoweza.
yani, kabisa. Kuna vitu viwili vya kujifunza. La kwanza, usikae na bosi, awe wa kike awe wa kiume. La pili, mmekubaliana pesa ya malipo ni kila mwezi. Kweli kila mwezi. Mpe akaunti namba akuingizie pesa yako. Mpe namba yako ya simu akuingizie pesa yako.
Na kingine Mariam,
Na kuna kitu kingine pia. Baadhi ya mabosi, unajua biashara kuna kupanda Kuna kushuka.
na kushuka.
Biashara imeshuka, umejipanga vipi kumlipa kijana wa watu ambaye mwanzo amekuingizia pesa nyingi? Lakini usitafute sababu na kisingizio kwamba nina marejesho. Marejesho hayahusiani, kwa sababu yeye kama yeye anahitaji na yeye kufanya matumizi yake, naye ni mwanadamu. Yaani tusitumie ile kila mwamba ngoma avutie kwake. Ehe, kwamba bwana unajua kuna ile tabia kwamba ya kuzoeana. Huyu si nitampa pesa yake. Lakini mwezi unakwenda mwezi mwingine, mwezi unakwenda mwezi mwingine, mwezi unakwenda mwezi mwingine. Kwa hiyo sasa inafika mahali ile pesa kuilipa huna, Na pia inawezekana hiyo pesa, basema marehemu hataji kwa mabaya, inawezekana hiyo pesa ilikuwa ikilipwa, lakini yeye alikuwa akiichukua akifanya mambo yake kwa kutumia udhaifu wa Yasin.
inakuwa ngumu.
Sasa kwa Yasin limepita. Unajua wanasema siku zote Mohamed Kaboba, Aziza au Hadija kwamba kuna vitu havipaswi kurudiwa. Yaani kinachomtokea mtu wewe kwako ni elimu. Kwa hiyo tuna imani Mtanzania ambaye uko ndani ya daladala, uko nyumbani kwako, upo kwenye gari yako, upo popote pale, umesikia huu mkasa toka juzi. Kuna vitu vya kujifunza kijana, na kujifunza ili kuepukana na kesi ambazo zisizokuwa za msingi, kwa sababu kama huyu angejua mapema asingekubali kuishi pale. Ndio maana sasa tunamwambia kwamba unayetusikiliza, tutazungumza ukweli. Yaani umeitwa, utawaambia utakaa nyumbani, usikae nyumbani, kwa sababu huyu mwanaume kasingiziwa kesi ya kasingiziwa kambaka yule mama mwenye nyumba. Lakini kuna wasichana leo wanawakataa baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba anatumia vitendo mambo mawili, kumlazimisha ama la atatumia nafasi ya kumnyanyasa yule binti ili pale asiishi kwa amani. Kwa hiyo tunakemea hiki kitu.
Hizi kesi Migomba bwana zipo nyingi. Na kama ulivyosema hapo, hasa kwa wasichana wa kazi, changamoto hizi ni nyingi sana, kwa sababu utakuta, unajua msichana akishatolewa alikotolewa, akaambiwa atalala pale, atakula pale na maisha mengine yataendelea. Wapo baadhi ya wenye nyumba wenye, ndio hiyo tunasema wenye hofu ya Mungu, Humchukulia huyu binti ama huyu kijana kama sehemu ya familia yake. Maana yake ni kweli kile kiwango cha mshahara walichokubaliana atamlipa kwa wakati, lakini huduma nyingine za kibinadamu huyu atapata kama familia yake. Maana yake ni kwamba siku za sikukuu huyu atapewa nguo kama anavyopewa watoto wa familia, akiumwa atahudumiwa, na bado anaweza akalala pazuri na akala chakula kizuri kama wanavyokula watoto wake ama ndugu zake pale.
wengine,
Lakini kwa baadhi ya waajiri wengine ni changamoto. Inawezekana hapo mshahara ukachelewa kwa sababu si unakula hapa hapa si unakaa hapa hapa, sisi una nini hapa hapa.
kabisa,
Wakati mara ya kwanza wakati anamtaka huyo kwa ajili ya kazi zake, yani hivyo vitu vyote havikuwepo. Usiwe na wasiwasi, utakula pale pale, utakula hivi hivi hivi. Yani kwa maneno mengi kiasi ambacho na kama alikuwa amemchukua kwa wazazi, wazazi wakaingia wanasema mkenge.
Ongea mengi ya bosi wake alotokea. Sasa bosi wake alishafariki, hayupo tena.
Bosi wake mwingine yupo.
Huyo bosi aliyekuwa bosi wake, muajiri wake kabisa, ambaye amemtoa huko Kilwa akamleta Dar es Salaam, ameshafariki. Sasa yeye kwa upande wake labda ana kipi yani cha kuongea, maana bosi wake ndo alishakufa, hizo pesa hawezi kuzipata tena.
Naam. Hizo mimi kusema kweli kabisa, mimi mpaka sasa hivi hapa yani kwani nilikuwa natamani ningemkuta basi ningejua tena kama nafsi yake ingemsuta ngine, lakini kutokana akatangulia na kila mmoja ataenda kule. Mimi hapa naongea mbele ya wasikilizaji, mbele yenu nyinyi. Yaani nataka nisuze tu nafsi yangu, mimi nimemsamehe. Nikisema namwachia Mungu inaonekana bado sijamsamehe. Mimi nimemsamehe. Kama alishafanyia wafanyakazi wengine, basi na wao kama watamsamehe, kama watamsamehe wao itakuwa jukumu lao, lakini mimi nimeshamsamehe.
hilo ni wao
Kama Mwenyezi Mungu ndio alioniumba, labda aliamua nipitie kule nikajifunze zaidi jinsi ya kuishi na watu. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu anisaidia.
Ushapata darasa.
Tena ni kubwa sana, tena ni kubwa. Toka nashukuru sana, ila naombeni ruksa yenu niweze kutaja namba yangu kwa yule mtu anataka kunisaidia chochote kile alichokuwa nacho.
Ndio tulikuwa tunakuja huko.
Taja tu.
Sawa.
06 ngapi?
0711 70 37 29.
Irudie tena kwa utuo.
0711 70 37 29.
Lakini uwe makini.
Jina linatoka nani?
Jina linatokea Fatu Kungwacha, ni mamangu mzazi.
Kwa hiyo mzigo utakuwa kwa bi mkubwa huyo.
Namba
Laini na mimi alinisajilia yeye mama.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Fatu Kungwacha.
Kungwacha.
Fatu Kungwacha.
Nataka tu nikuambie kwamba unajua wabaya bado wapo.
Kweli.
Na wabaya wanaishi.
Na ni mtu yeyote ambaye unamjua na usiyemjua.
Yes.
Na adui atoki mbali.
Hata hizi tamthilia tunazoziangalia wakati mwingine tusiangalie kwa kutufurahisha, tuangalie kwa funzo. Kwa mfano kama ulichokisimulia unaweza kukigeuza kuwa tamthilia ambayo unaenda
Kabisa.
Lakini mimi binafsi nimeondoka na kitu kutoka kwako.
Asante sana.
Kwa watoto wangu, kwa watoto wa wenzangu.
Ndio.
Kwamba mwanangu akienda kufanya kazi iwe ya mtu binafsi anatakiwa aishi vipi?
Ndio.
Na anatakiwa afanyeje?
Lakini pia kwa yeyote atakayekuja kufanya kazi kwako na wewe unatakiwa uishi naye vipi?
Mimi naifanya naye kazi naishi nao vizuri wote.
Nimekupa tu mfano kwamba sio sisi tunaokwenda kutafuta kazi kwa watu tujue tunaishi vipi, bali hata na nyinyi mnaotupokea jamani.
Mabosi.
Nani mwangalie namna gani mnatufanyia. Kama huwezi kunilipa Migomba.
Mimi.
Nisikilize Migomba.
Mimi.
Kama huwezi kunilipa, niambie bwana, mimi nahisi kama kipato changu sasa hivi hakipo sawa. Naomba mimi nawe tufanye nini? Tumalizane hapa. Lakini usiseme tu kwamba nitakupa nitakupa nitakupa, na wakati huo mimi wewe nakuonea aibu, bosi wangu, kiumri umenipita.
bosi wangu,
Lakini kubwa zaidi inawezekana, unajua ukimsikiliza Yasin toka ameanza kuongea mpaka hapa anamalizia kuongea, kuna kitu fulani unakipata kwenye nafsi yake.
ndio
Yaani nasema kuna kitu Mungu ameweka kwa Yasini. Hiyo hofu ya Mungu unaiona. Umenielewa vizuri? Vinginevyo mimi naamini Yasini angeenda kumalizana vizuri na mshikaji vile vile. Kama mbwai mbwai. Umenielewa vizuri?
Ni heri shari kuliko shari.
Unajua Ndio maana nakwambiaje, ukishajua kuna nusu shari, ujue hapo kuna hofu ya Mungu. Kama huna hofu ya Mungu, hiyo nusu shari huwezi kuijua. Unasema kama mbwai mbwai, nimeingia ndani kwa kuonewa, nimesota mimi kwa kuonewa, hela yangu ya kufuta jasho pia hutaki kunipa.
ndio
Itatokea cha kutokea, umeelewa vizuri? Lakini hapo kuna hofu ambayo ipo, lakini bado vile vile unayesikiliza utakiwa kufanya hivyo. Maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Angalia unajipangaje upya, kwa sababu uzuri mpaka sasa hivi Yasini nguvu anazo, macho yote mawili anayo, mikono iko vizuri, miguu iko vizuri, na akili bado iko vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuendeleza tena maisha yake kwa njia nyingine mbadala tena iliyo halali.
Turudi katika upande wa ujumbe sasa wa kila msikilizaji aliyebahatika kutuma hapa.
Kuna huyu anasema, yani dada hapo, huyo kijana mwenzangu nampa pole. Pia kwa wafanyakazi wengi kujitenga na mabosi inakuwa ngumu kutokana na namna ya majukumu yao wanayokutana nayo. By Jerome Chongo wa Chita Mlimba. Huyu anasema naitwa Mapigano ya Jacobo Ngwano kutoka Katanga Kakonko. Habari za hapo studio, hakika nawapata vizuri kabisa katika kipindi cha leo. Twende hapo da huku aangalie apatacho, akiona mambo magumu arudi nyumbani, huenda bahati yake ameiacha huko kijijini kwao. Huyu anasema naitwa Bernard kutoka Lushoto, Tanga. Wadada wa ndani waheshimiwe kwa sababu anakuandalia chakula, ana uwezo wa kukufanyia chochote familia nzima. Habari ya hapo Bongo FM Dar es Salaam, naitwa Jovin kutoka Kagera, Bukoba kama chumu huku. Aha, sawa.
Malizia mbili za mwisho.
Huyu anasema naitwa Mziwanda wa Mgeta. Kiukweli nampa pole sana Yasin kwa jambo lilomkuta. Da, Mungu mkubwa. Ehe, na huyu anasema anaitwa Matias Paulo, mchana mwema studio.
Sawa, sasa unaona vipi? Wewe uone time kweli? Ukiangalia time unaona bado asubuhi.
Kwa wenzio mchana.
Unaona bado asubuhi kwako? Wengine saizi usiku.
Aha. Anasema mimi natoa pole kwa huyo jamaa na napenda kusema nimejifunza kitu kikubwa kupitia huyo jamaa. Hakika Mungu atamlipa. Nisome kama Chibu Pesa.
Amina. Na mimi nikwambie tu ya kwamba hata sisi pia tumejifunza na tunashukuru kama na wewe umepata kitu kutokea huko ulipo. Kwa sasa hivi ni mimi naona tu tumpe Yasini nafasi tu ya yeye kuondoka, maana
ataje kwa mara ya mwisho hiyo namba.
Hiyo namba.
Alafu nishauri tu kwamba Hadija hapo uiandike afu mwishoni mwa kipindi
utahitaji tena.
Ngoja itaje.
07
0 Ndio niandika.
Andika. 07.
Ngoja.
07
07 11 70 37 29.
11 70 37 29 Jina natokea Fatu Kungwacha. Naombeni sekunde 3.
Fatu Kungwacha.
Fatu Kungwacha. Naombeni sekunde 3 za kumalizia.
Ndio.
Endapo ndugu yako, rafiki yako, mroshi bana kapata tatizo jua litampelekea kwenda gerezani. Msaidie kwa jinsi utavyoweza asiende gerezani, shida polisi tu. Jela haifundishi. Kuna baadhi ya wazazi unasikia huyu mtoto anielewi, aende akajifunze. Jela haifundishi. Mtoto kama alienda kibaka gerezani atarudi jambazi. Mtoto kama aenda gerezani kibaka, mtoto awe mkubwa au nani, atarudi jambazi. Jela haifundishi, jela ni adhabu, jela haifundishi. Yaani jela haimfundishi mtu kumtoa kwenye mabaya eti amlete kwenye wema, anazidi kwenda kuharibikiwa. Jela haifundishi.
Lakini inategemea na mtu, si ndio?
Inategemea na mtu. Mwenye akili timamu kenda pale kwa nini? Yaani kwa bahati mbaya kama mimi napata funzo. Lakini sasa vile vile unaweza ukaenda kwa bahati mbaya, lakini vile vile ukaenda pale ukakutana na makundi ya kishawishi.
Ndio maana nikasema inategemea Inategemea na wewe mwenyewe sasa.
ukaharibika. Ndio. Sasa ninachoona mimi wafute ile kauli yao kwamba akajifundishe, mnusulishe. Asanteni sana.
Asante, karibu tena siku nyingine Mungu akipenda.
Sawa, asante sana.
Makofi na vigelegele kwako. Makao makuu ya nchi 89.7. 89.7. Bongo FM Dodoma. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria. Kipupwe cha Ziwa Victoria. Ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM.
Hatua za Bi Mkubwa.
Mfariji namba moja wa taifa.
Kama hili si kubwa la kutushinda, basi Mungu atuepushe na makubwa zaidi. Tukiwarudishia makazi, hii ndio faraja kwao.
Hatua kubwa za uthubutu zimetupitisha kwenye maridhiano kama taifa. Upendo, utekelezaji wa miradi na mshikamano.
Mi mama nina watoto wote, sina kundi, wote wangu, wote nalea.
Kila hatua zake ni tunu kwa taifa letu. Yes, huyu ni Bi Mkubwa. Asante kwa hatua tatu za kibabe. Hatua za Bi Mkubwa.
Tumefika ahe, dunia mpya ahe, fungua fursa, fursa, fursa kwa mamlaka ya dunia mpya, kwa taarifa tutawashika, hamtoanguka. Popote ulipo twawafikia, iwe mtoto malkia, dunia mpya yawasikia, oh, yawasikia. Kwa changamoto, furaha pia, singi michongo kuwainua, dunia mpya imewafikia, oh, imewafikia. Nasimama Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Wakina mama Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Na vijana Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM. Wakulima Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM.
Hiyo aanze sasa.
Haswa.
Aanze kugombanishi.
Mimi tena jamani.
Maana sasa ilikuwa ni
Kwamba mimi ndo kugombana.
Wewe si ndio wifi yake ana wewe?
Mbona pagumu hapa pazito. Ila bwana mimi tu mimi napendaga kunyooka. Sipendi kupinda pinda wala kona kona sizitaki. Bwana, kulipiza kisasi. Kulipizia kisasi rafiki au mpenzi, hapo kwa mpenzi sasa na wewe rafiki. Unajua mimi naenda na ile mistari fulani hivi tulisoma, nakumbuka ni hadithi au kwenye maandiko ya dini hivyo anasema alqisasu haki. Ila kusamehe ni bora zaidi. Kwa kumaanisha kwamba
Mwingine kama mimi sijakuelewa uliposema kisasi haki, kwa sababu unasema hicho
ndo sasa ndo nataka nirudie sasa kwa Kiswahili tu kwamba unajua leo Jumanne, kulipiza kisasi ni haki yako, ila kusamehe ni
Ni lazima.
Ni bora zaidi.
bora zaidi.
Bora zaidi.
Au ni lazima?
Hapana, ni bora
Ni bora
Bora zaidi.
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 Kwa maana nyingine,
Kwa kumaanisha kwamba ukilipiza kisasi, tuseme nataka Hadija amenikosea mimi, nikitakiwa yani nikimlipiza kisasi nataka nilipize kile ambacho amenikosea yeye, vile vile kisizidi.
Kile vile vile isizidi.
Na ndio maana ukaambiwa kusamehe ni bora zaidi, kwa sababu huwezi kulipiza hicho kisasi ambacho yani Hadija alichokufanyia na wewe ufanyie iko iko, haiwezekani. Lazima kuna ule kuzidisha, au mwenyewe ukaja ukafanya sasa, mbona sijamtendea kama alivyonitendea yeye.
Yaani mfano kama mtu kakuchukulia mume wako na unaenda kumchukua mume wake.
Sasa hapo utakuwa si ndio sawa nani mzani umebalance.
Ewa.
Yaani tunazungumza kwa mpenzi sasa.
Kwa hiyo wewe sasa mimi sijakuelewa mpaka hapo.
Sasa mpenzi, ila sasa tunasema kulipiza kisasi, tunasema ulipize. Labda mpenzi wako kachepuka, kwa maana wewe ukachepuke kweli.
Na ndio maana ukaambiwa kuna sehemu sasa ni bora zaidi ufanyaje?
Sasa hebu mrudishe kwenye mstari.
Mimi silipizi.
Umeulizaje wewe? Ngoja kwanza, umeulizaje?
Mimi nimeuliza hivi, tutulie kwanza. Ni sahihi kulipiza, ni sahihi kumlipizia kisasi rafiki au mpenzi wako pale pale anapokosea?
Twende DJ.